Ni saa ya neema, saa ya neema na kweli. Ni wakati wenyewe kabisa ambapo najua umekaa katika luninga yako, lakini pia umekaa katika redio yako kwa muda mrefu sana ukisubiri wasaa huu wa neema na kweli, na umewadia. Naitwa Kristo Caesar, mzee wa neema, lakini nipo na Kristo Chumvi, lakini nipo na Kristo Samuel hapa, tukiruka leo moja kwa moja kutokea mkoani Simiyu. Simiyu, si ndio eh?
Simiyu.
Simiyu moja ndani ya Bariadi hapa tunaruka leo, na leo tunaruka moja kwa moja kutokea hoteli ya kisasa kabisa, hoteli ya kijanja ambayo inaitwa Mlimani Beach Hotel. Hii ni hoteli mpya kabisa. Nimeambiwa hoteli hii imefunguliwa juzi, tuna mkuu wa mkoa hapa. Nimeambiwa tu juzi hoteli hii imefunguliwa, ina takriban miezi miwili kama sio mmoja na nusu. Hoteli imekaa vizuri kabisa tangu tumeingia Simiyu kwa Bariadi, nani hapa Bariadi, basi tumekaa katika maeneo haya ya Kilimanjaro, Mlimani Beach. Na Kilimanjaro hii imetokea wapi? Mlimani Beach. Nyewe mmezoea Mlimani City, nyewe watu wa Dar es Salaam mmezoea Mlimani City. Lakini leo tuko Mlimani Beach Hotel ndani ya Bariadi kabisa. Naamini kabisa hata Robi sio baili kiasi hicho asikuonyeshe picha hizo, kukuonyesha kwamba tuko kabisa kabisa katika hoteli mzuri, tumekaa vizuri, mambo yetu ni mazuri. Wafalme huwa tunakaaga sehemu tulivu tulivu kama hizi.
Kama namna hiyo.
Iko hivyo. Naitwa Kristo Caesar, kama nilivyotoka kuambia, kipindi ni cha Saa Neema na Kweli. Nakushukuru ambaye umetune, lakini pia wewe unaotusikiliza kupitia Passion FM, tuko hewani. Nyinyi ni baraka sana kupitia kule Mwanza, imekuwa baraka sana. Lakini kwa sababu Divine kwa mzee wetu, lakini mzee ambaye
Divine kwa pale Kahama
Divine ni maswali na majibu, na ni kwamba wewe unauliza swali, lakini swali lenyewe lihusiane na habari za ufalme. Swali lenyewe linahusiana na ufalme wa Mungu. Siongee tu habari zako, ongea habari za ufalme, ufalme wa Mungu. Uliza swali na sisi tutakujibu. Kama nilivyokwisha kukuambia, leo ni mubashara, na huu mubashara unaruka moja kwa moja kutokea mkoani Simiyu katika ule mji wa Bariadi, lakini zaidi sana katika ile hoteli makini, hoteli nzuri, hoteli ya kisasa ambayo inaitwa Mlimani Beach Resort, hoteli mpya kabisa ambayo ina takriban miezi miwili. Ukiwa unaingia Simiyu, basi usipange kufika hapa, ulale hapa, chakula kiko safi, malazi safi, yani ulinzi ndio useme, yani super, yale, yani umeelewa eh?
pako safi kabisa, pametulia kabisa.
Pako sawa sawa, pako pamenyoka. Swali la tunatuma message 0747 0747 48 11 11 0747 48 10. Sauti kwa nyuma. In fact tuko nje. Yani hapa tuko nje ya hoteli na tunaongea tu katika, sio ndani. Yani leo hatujafungiwa. Tuko tu nje. Elewa eh? Yes. Sauti unaisikia kwa mbali, background isikusumbue sana, iko hivyo. Swali la kwanza leo linatoka wapi? Warumi 6:12 anasema.
Rumi 6:12.
Warumi 6:12, message zimeshaanza kuingia nyingi kabisa kabisa. Miili yenu hata mkitii katika tamaa. Andiko hili alafu akatoa Wa Mungu nayo mkazitii tamaa zake. Anataka tupate ufafanuzi. Unajua kipindi kilichopita tuliongelea kwamba dhambi hakuna, dhambi imeondolewa.
Yeah.
Kwa hiyo anasema kwamba dhambi isiwatawale. Anataka kupata hiyo. Unakolea hapo chumvi?
Dhambi zitawale katika miili yenu.
Dhambi isitawale katika miili yenu.
Dhambi zitawale. Mwili ni nini?
Mwili ni nini?
Mwili unaozungumzwa hapo ni nini?
Yeah.
Ni mwili wa aina gani ambao dhambi haitaki kutawala katika mwili huo? Mimi niseme tu mwili ni mwili, na mwili ni mwili ambao umebeba sifa yote kabisa, sifa ya mauti tu.
Yeah. Yeah.
Mwili hauwezi ukalisi kitu.
Okay.
Kwa mwili unaozungumzwa ambao dhambi haitaki kutawala ndani ya mwili ni mwili wa Kristo Yesu.
Mwili wa Kristo Yesu.
Mwili wa Kristo Yesu. Dhambi hairuhusiwi ndani ya mwili wa Kristo. Na mwili wa Kristo Yesu tunazungumza yani kanisa. Na kanisa linajengwa katika roho. Kwa hiyo dhambi sitawale katika viungo vya mwili wa Kristo.
Yenu.
Yeah.
Okay. Na hapa akazungumza habari ya Warumi 3:23. Akasema kwamba kwa sababu wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Yeah.
Ni kweli hii alisema hivi Paulo alikuwa anawaandikia Warumi akiwaeleza kwamba kwamba watu wote wamepungukiwa wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, katika maana kwamba alikuwa ana quote, alikuwa anaeleza vile manabii walivyosema.
Na utukufu wa yeah. Yeah.
Sio yeye alisema.
Sio yeye alisema.
Yeye ameongea kile manabii wamesema kwamba wakati huo Mungu alitazama akasema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, ndio maana akamtoa mwanawe pekee ili yeyote atakayeamini asipane nini?
Yeah.
Asipotee. Lakini haina maana kwamba alikuwa anasema watu wote wana dhambi.
Asipotee. Hapana.
Hapana, kwa wakati huo, kwa sababu baada ya Kristo kufa watu wanakuwa na dhambi tu kwa sababu hawajamwamini Kristo.
Yeah.
Iko hivyo.
Yeah.
Ufunuo anasema sasa, Ufunuo 22:19 anazungumzia habari ya kuondoa neno.
Yeah, usipunguze neno.
Usipunguze neno. Hiyo imekaaje? Maana inaonekana kama vile tunapunguza maneno humu katika maandiko.
Yeah. Inapunguza maneno.
Anasema hii imekaaje hii? Hii imekaaje hii?
Imekaaje hiyo?
Tunaweza tukamnyokea moja kwa moja.
Imekaaje hiyo? Tunyoke moja kwa moja.
Tunyoke hivi. Anapozungumza mtu asiondoe neno katika kitabu hichi, hana maana katika Biblia. Hana maana katika Biblia, ila ana maana kwamba katika kitabu cha Ufunuo. Katika kitabu cha Ufunuo ndio sehemu ambayo anazungumza kwamba mtu asiondoe neno katika kitabu cha Ufunuo, sio kitabu cha Biblia.
Ufunuo. Yeah.
Hapana, ukumbuke wakati huo zamani kila kitabu kilikuwa kinakaa kivyake, ila hapa amezungumzia specifically Ufunuo.
Yeah.
Kwa hiyo isikusumbue sana, iko hivyo. Iko hivyo.
Nafahamu pia kwamba neno sio andiko.
Neno sio andiko.
Neno ni Kristo.
Neno ni Kristo.
Kwa hiyo Kristo hapunguzi wala haongezwi.
Hapunguzi wala haongezwi.
Ni wa kwanza na wa mwisho.
Iko hivyo, umenyoka vizuri sana. Huyu mwingine anasema hivi, Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tunasemaje?
Amen.
Amina.
Amina, amina. Watumishi wa Mungu, naitwa Edina, nipo Kigoma. Yes, Edina uko Kigoma, nafikiri unatutazama. Naomba kuuliza, ukizaa mtoto akaanza kuota meno ya juu na baada ya chini, huyo mtoto ana mkosi?
Halo.
Anakuwaje sana mkosi? Si ameota tu meno.
Halo.
Huo ni mwili.
Ameota meno.
Huo ni mwili tu, usikusumbue dadangu.
Huu ni mwili, unaweza ukaota meno tu wakati wowote mahala popote.
Unajua lakini tatizo kule Kigoma wamezoelea hayo. Usiogope bwana.
Siogope.
Hiyo ni meno tu yameota dadangu Edina kutoka Kigoma Ujiji.
Ndio.
Wewe ni baraka sana, endelea kutazama kipindi bora cha Saa ya Neema na Kweli. Nasema naitwa Mwamuzi Musa Kalmanzila, niko Tuliani Morogoro. Naomba ufafanuzi wa Ayubu 14:10 mpaka 11. Ayubu 14:10 mpaka 11. Asante sana Ayubu kutoka Musa. Musa huyu Kalmanzila kutoka Tuliani Morogoro. Soma hiyo.
14:10, 11.
Ya.
Anasema lakini mwanadamu hufa, huifariki dunia. Naam, mwanadamu hutoa roho, naye yupo wapi?
Ya.
Kama vile maji kupwa katika bahari na mto kama vile maji kupwa katika bahari na mto kupunguka na kukatika.
Sauti kidogo. Okay. Ya, sawa, nafikiri anataka ufafanuzi.
Mm.
Amezungumza kama habari ya kufa.
Ndio.
Na sisi tulizungumza kwamba mwanadamu sasa hivi hafi, anaishi.
Afi.
Kwa hiyo kama anapata taharuki inakuwaje sasa wanakufa?
Mm.
Ni kweli watu wanakufa, lakini haya maneno Ayubu aliyazungumza kipindi chake. Ayubu unajua alipita kwenye msoto mkali.
Yeah. Msoto mkali.
Alipita kwenye maradhi makali sana ambayo ilifika mahala akaanza kuropoka ovyo ovyo kama akapata wendawazimu. Na katika ile hali akaropoka ropoka. Katika kuropoka basi akataja na haya maneno aliyoyasema.
Akataja na hili pia
Lakini ukisoma ukifika kwenye nafikiri kwenye 40 na ngapi?
38.
38 au vipi?
Mm.
Baba anaongea ila kwenye 42
Mm.
42 Ayubu anatubu.
anatubu pale.
Ayubu anasema nimetubu.
Kwamba alichokizungumza amezungumza bila kufikiri.
Alichokizungumza amezungumza bila kujua, bila kuyafahamu yale maneno.
Mm. Mm.
Iko hivyo.
Na.
42. Wakati huo wakati unasoma, kama nilivyokwisha kukuambia tuko kwenye hoteli Makini ndani ya Bariadi. Ukisikia Bariadi kuna wengine wanafikiri Bariadi porini. Ngoja nikwambie. Iko sawa, imetulia. Bako vilini. Tunaruka moja kwa moja kutoka hotelini, tuko nje kabisa kula hewa za mkoa wa Simiyu. Hivyo kwa ndugu yetu nani mkoa Kafulila,
Kafulila.
David.
David Kabila hapa tumemtembelea katika mkoa wake. Na hivi maana yake ndipo yako vizuri. Tutahudumiwa tu hapa misosi. Misosi ianze kuendelea wakati tunasoma, wakati misosi inaendelea inakuja hapa. Tupe huduma moja kwa moja kutoka hotel. Huko iko hivyo.
Huku mambo yanaendelea ya msosi hapa.
Mambo yanaendelea iko hivyo. Yeah, mambo ya msosi namna hiyo anasemaje?
42 anasema, ndipo Ayubu akamjibu Bwana na kusema, najua ya kuwa
Karibu pita hivi, weka hapo. Hamna shida. Karibu sana dada. Huyu dada kama unavyoona wadada wenyewe kwanza wako wamekaa vizuri, wako sawa. Yeah, karibu sana. Endelea.
ndipo Ayubu akamjibu Bwana na kusema, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote, na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika.
Yeah.
Ni nani huyu afichaye mashauri bila maarifa? Kwa maana nimesema maneno nisiyoyafahamu,
Unasikia?
Yeah.
Ayubu anatubu, anasema amesema maneno asiyoyafahamu.
mambo ya ajabu ya kunishinda mimi nisiyoyajua.
Mambo asiyoyajua.
Yanamshinda.
Yaani hayo maneno yote aliyozungumza huko nyuma, Ayubu ameyazungumza akiwa hayajui,
Ajui.
Yeah.
hayafahamu yako vipi.
Alikuwa analopoka tu kwa sababu ya mambo ambayo alikuwa anayaona pale.
Umeelewa? Analopoka tu ovyo ovyo namna hii.
Kwa sababu ya shida na upele ambao ulikuwa unamsumbua.
Iko hivyo. Ya, iko hivyo. Iko hivyo. Iko hivyo kabisa kabisa. Ukumbuke ni tuko Mlimani Beach Hotel na huduma zinaendelea na kipindi kinaendelea. Iko hivyo, iko hivyo. Wafalme tunaongea.
Kifalme unaongea.
Iko hivyo.
Falme wananena.
Nawapa vilivyo kutoka anasema nawapata vilivyo kutoka Mvomero Morogoro. Sophie, huyu ni Joseph hapa. Joseph, big up kutoka Mvomero Morogoro, we ni baraka sana.
Okay. Yeah.
Anasema naitwa David. Huyu anasema naitwa David Nyamawi. Nataka kujua kuoa wake wengi ni dhambi. Kama ni dhambi, mbona Ibrahimu alikuwa na wake wawili?
Mbona Ibrahimu alikuwa na wanawake sio wawili tu.
Sio wawili tu.
Sara alipofariki aliendeleza mambo.
Alioa mwingine
Aliendeleza mambo.
Yeah.
anaitwa Ketura yule mama
Ya. Ngoja nikwambie, katika Kristo hakuna dhambi. Kwanza hicho cha kwanza. Katika Kristo hakuna dhambi.
Hakuna dhambi.
Katika Kristo kuna hekima tu ya Kristo ambayo inakuongoza katika mambo
ya Kristo
Ndio.
yote. Ikikuongoza kwamba ikiwa unatakiwa iwe hivyo basi sasa utafanyaje?
Unafanyaje?
Lakini tofauti na hapo uongozi na kitu kingine chochote.
Yeah.
Kwa sababu ndani ya Kristo ametupa akili. Ametupa akili kabisa kabisa.
Nini ufanye wakati huu na nini usifanye pia.
Yeah, nini kufanya wakati huu? Yeah. Kwa hiyo Ibrahimu alikuwa anaongozwa katika Kristo. Kumbuke Ibrahimu, halo. Halo, haya mambo ya Mlimani Beach haya. Halo.
Tusisahau, lakini tusisahau maswali. Vizuri, lakini tusisahau maswali.
Halo. Haya mambo sio ya mchezo ya Mlimani Beach Hotel. Ukija Bariadi, kumbuka Mlimani Beach Hotel, unakuja unapata vitu kama hivi namna hii.
Yeah.
Nyinyi ambao mnatusikiza kwenye redio jamani, hivi ninavyoongea sasa hivi ametengwa samaki moja mkubwa kabisa mbele yetu. Yaani mkubwa kabisa.
Kabisa.
Ya, hivyo afu ndio na kipindi kinaendelea kama hivi. Kwa hiyo Ibrahimu aliishi kipindi ambacho hakuna Torati.
Yeah.
Umeona, hakuna sheria inayomwambia chochote kile.
Vizuizi havikuwepo, vizuizi hivi.
Ibrahimu aliambiwa tu, yani katika wengi tu dada, usiogope kabisa, uwe huru. Katika wewe mataifa yote watabarikiwa.
Watabarikiwa sana.
Alafu kuna mara akamwambia hakika kukubariki nitafanya nini?
Nitakubariki.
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 Na kuzidisha.
Na kuzidisha nitafanya nini?
Na kuzidisha sana.
Na kuzidisha sana.
Alafu bado nakuongeza sana.
Hii iko hivyo. Ibrahimu aliishi kipindi hicho, ndio maana hakuwa, yani yeye hakujua yeye hata walivyoshauriana na mke wake, bwana chukua ngoma hiyo.
Chukua huyu binti huyu.
Zaa naye.
Tuzae watoto hapa.
Hakuona shida.
Hakuna shida.
Yani hakuona shida kabisa.
Hakuona shida. Kwa sababu Torati ilikuwa hakuna.
Torati ilikuwa hamna inamwambia kitu chochote.
Yeah.
Kwa hiyo Ibrahimu alikuwa ni mfalme, na wewe ishi kifalme, acha kuishi kinyonge kinyonge.
Ishi kifalme. Chana mambo ya Torati ya Musa hapo.
Anasema dada, mambo yako sio mchezo. Asante sana Mlimani Beach Resort Hotel kwa kufanya mambo mazuri namna hii, vitu vimekaa vimenyoka namna hii. Anasema ukipewa mahali unapaswa kutoa fungu la 10. Lakini hajasema yuko wapi. Anasema tu
Hajasema kwa
Ukipewa mahali utoe fungu la
ukipewa mahali
binti yako ameolewa.
kumi.
binti yako ameolewa, unatakiwa kutoa fungu la 10.
Unatakiwa kutoa fungu la 10. Jamani, hao jamaa wapigaji wamewakalia vibaya watu.
Jamani, jamani. Hey, I say.
Fungu la 10 tu.
Fungu la 10 la mahali.
Kwa maana hata msosi huyo anatakiwa kutoa fungu la 10 hapa. Tusile tu tutoe fungu la 10.
Alo.
Ai. Jamaa wanafuatilia.
Hii sio mchezo hii.
Binti ameolewa.
Wewe unaisemeaje hiyo?
Ya jamani.
Wewe unaisemeaje hiyo?
Habari za mafungu ya 10 jamani zilikuwa wakati ule. Wakati wa jamaa mmoja anaitwa Torati, sheria ya Musa, makuhani waliokaa wakisubiria watu walete vitu.
Torati. Yeah.
Wao hawakutaka kufanya kazi. Leo unampelekea nani wewe asiyefanya kazi?
Unaona eh?
Kuhani nani? Muda wa makuhani uliisha.
Umeisha.
Tuna kuhani mmoja, Kristo Yesu.
Kristo ambaye hahitaji fungu la kumi.
Hauhitaji fungu la
Hahitaji fungu la kumi huyo.
Anahitaji fungu la kumi la moyo wako.
Moyo wako tu.
Hivyo tu, na kama ukiweza mpe fungu la 50 la moyo wako.
Ya. Mpe fungu la 50 la moyo wako.
Ya, iko hivyo. Iko hivyo. Asante sana Mlimani Beach Resort kwa chakula kizuri, mambo yenu ni mazuri, mko juu, mmetisha kama sijui nini vile. Tunaendelea na mji, anasema mimi sina uwezo lakini katika hili message iko hii. Anasema mimi na Mgabo wa Morogoro, Mgabo kutoka, asante sana. Naomba kujua tofauti kati ya taifa na mataifa, hasa sheria za Musa. Taifa na mataifa, hasa kuhusu sheria za Musa.
Mataifa. Sheria za Musa.
Embu kolea hapo kidogo.
Samueli.
Pastor Sam, Kristo Sam.
Niseme mimi kuhusu taifa na mataifa, kuhusu Torati ya Musa.
Na mataifa hasa kuhusu Torati ya Musa. Anataka hapo tu apate kujua huyu ni ndugu yetu Mgabo kutoka Morogoro mjini.
Niseme kwa picha hii kuhusu sheria ya Musa. Mungu alipowapa Waisraeli sheria, hakuwajua wengine kwanza toka mwanzo.
Okay.
Alipomteua tu Yakobo, jenga taifa, kaandaa taifa, nena maneno kwamba ni ninyi tu niliowajua katika jamaa zote za dunia.
Mataifa.
Yeah.
Kwa hakuwajua wengine, maana aliwatazama kama taifa lake.
Yeah.
Wengine wakawaita wa mataifa, maanake hawana sehemu katika ahadi zake.
Uh-huh. Yeah, yeah.
Hao waliitwa wa mataifa, ila lile aliita taifa lake.
Mm-hmm.
Lakini mambo hayo yalikuwa ni kivuli ndani ya Kristo.
Yeah.
Kwa hiyo ni taifa sasa.
Okay. Good. Good, good, good. Ama hivi naitwa, anasema naitwa Bis, nipo Bujora Magu. Magu. Naomba kufahamu zaka na sadaka. Je, mchungaji anaruhusiwa kutumia fungu lipi kati ya hayo matoleo kama matumizi yake? Zaka na sadaka. Halo, wakati huo tunaendelea. Asante sana Mlimani Beach Resort kwa mambo yako mazuri kabisa ya menu. Ipi nani chumvi kolea hapo? Chumvi kolea hapo wakati huo.
Tunazungumza zaka na sadaka.
Ipi ambayo mchungaji anaruhusiwa?
Zaka na sadaka ni ipi ambayo
Yeah. Yeah.
haruhusiwi hata mmoja wapo? Hiyo Walawi.
No, no. No.
Kati ya zaka
Neema kabisa zote.
Zote.
Bwana.
pata hata moja.
Kama inatolewa kwa mujibu wa sheria, yeye hastahili hizi.
Hastahili hiyo.
Lakini kama inatolewa katika pendo la Kristo, sadaka kula. Lakini isibatizwe kuwa zaka, ila ni shukrani ya pendo katika Kristo Yesu.
Okay. Okay, okay.
Naam.
Anasema mwingine, anasema ya Mungu ni kuhukumu tu, naomba kujua kazi ya Mungu sio kuhukumu tu, kazi ya Mungu ni upendo, ni kubariki.
Kazi ya Mungu sio kuhukumu, ni kubariki. Yeah.
Kazi ya Mungu sio kuhukumu, ni kubariki. Huyu mwingine anasema hivi, anasema naitwa Fidelis, niko Dumila, Morogoro. Naomba kujua ubatizo wa kweli, kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu na kubatiza kwa majina ya Yesu, lipi batizo la kweli? Hii swali kama tulilijibu hili.
Tumezungumza hiyo. Nakumbuka kama nilizungumza jana hii habari za ubatizo, ilikuwa ni leo asubuhi tunazungumza. Yeah, ilikuwa ni leo asubuhi.
Hata ili hata Mwanza liliulizwa.
Hata Mwanza tulilijibu hili swali. Tulilijibu hili swali. Nafikiri ubatizo wa kweli ni Kristo. Ubatizo wa kweli ni maneno ya Kristo. Haya maneno mnavyosikia, kubatizwa maana yake ni kuzamishwa. Na wakati ule Yohana alikuja akasema yeye anakuja anabatiza kwa ubatizo wa toba. Yaani kwamba ufalme wa Mungu unakuja. Ubatizo wa toba, ufalme wa Mungu unakuja, kwa maana kwamba ufalme wa Mungu ukija basi watu inabidi wabadilike jinsi wanavyoyatazama mambo. Ndio maana anasema alikuwa ni ubatizo wa toba.
Yeah.
Ila Kristo alipokuja yeye akawa anawabatiza watu katika neno lake. Sio tena ule ubatizo wa maji, hawazamishwi tena kwenye maji, ila wanabatizwa na ile neno lake Kristo.
Yeah. Neno la
Ukisoma kwenye Matendo ya Mitume 19 unaweza kupata vizuri zaidi.
Yeah.
Kwa wakati wake anaweza akasoma. Au unataka ukolee kwenye hiyo kidogo?
Ubatizo kwa neno lake.
Nafikiri ataisoma hiyo, imekaa vizuri, iko hivyo.
Yes, imekaa vizuri. Yeah.
Anasema naitwa John. Anasema naitwa John Magesa, napenda kuuliza, je, mamlaka ya Yesu kumsamehe mwanamke aliyefumaniwa ugoni ilitoka wapi? Ilitoka kwa Baba.
Kwa Baba.
Mamlaka hiyo ilitoka kwa Baba, simple.
Waliwahi kuuliza hivyo, tuambie unafanya haya kwa mamlaka gani?
Tuambie mamlaka hiyo umetoa wapi?
Akawaambia Kama mnataka mjue ni kwa mamlaka gani, mseme ubatizo huo ulitoka wapi, huo wa Yohana.
Yeah, iko hivyo.
Na mimi nitawaambia.
Yes. Yes. Huyu mwingine anasema hivi, anasema watumishi mko juu sana.
Ya.
Natamani kesho mzirudie hizo message na hao wajibu na majibu yake yawafungue wengi. By Obedi yuko Magu. Magu moja. Asante sana Obedi kutoka Magu. Wewe ni baraka sana sana kutoka Magu. Huyu mwingine anasema naitwa Matthew Onesmo, nipo Liamidati. Liamidati ndio wapi?
Midati ni wapi ule midati?
Niko Liamidati. Napenda kuuliza kuhusu swala la kuoa na kutolosha ni dhambi?
Kuoa na kutorosha hiyo.
Jamaa anataka abebe juu kwa juu.
Juu kwa juu.
Abebe juu kwa juu. Sasa nataka isipitishe kwanza kwa watumishi.
Sasa tumthibitishie.
Tumthibitishie sasa.
Torosha tu kama umekubali kutoroka. Wewe chukua tu.
Ngoja nikwambie. Kutolosha sijui una maana gani kutolosha?
Unakutolosha.
Yaani maana yake hutaki kuelewana na hao wazazi wake.
Unataka muibe.
Acha bwana.
Unataka uibe.
Kisukuma hiyo inaitwaje hiyo?
Kupula.
Kulehya nolokopula.
Kulega. Toka kupula.
Yani kunyakua.
Kama mwewe hivi.
Acha bwana, hakuna dhambi ya chochote ila kuna utaratibu bwana.
Kwa nini?
Mwana wa Mungu anapita kwenye utaratibu.
Kwa nini sio msalamu bwana?
Hawajakunyima, wajulishe tu.
Iko hivyo, iko hivyo bwana, wajulishe, usitoroshe bwana.
Wajulishe tu wewe nimempenda huyo. Utoroshe.
Usitoroshe bwana. Studio tunasoma message ya mwisho alafu turudi kwako. Anasema hivi, anasema naomba nieleweshe kuhusu waraka wa kwanza wa Yohana kwa watu wote, sura ya kwanza mstari wa 8 na 9. Elia niko Elia anataka kusema je, tukisema hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe.
Tuna dhambi tunajidanganya.
Mimi nafikiri tumfungukie tu moja kwa moja kwa sababu ya muda. Hayo maneno Yohana aliandika, lakini aliandika makusudi, hakuwa anamaanisha kwamba mpaka leo iko hivyo.
Yeah.
Alikuwa amezungumza vile kwa sababu ilikuwa iwe hivyo, kwa sababu ya wale waliokuwepo.
Yeah.
Aliyokuwa anawaambia wale pale walikuwa wanasema wao hawana dhambi na hawamhitaji Yesu.
Yeah. Yeah.
Hawamhitaji Yesu kabisa. Yaani Yesu alikuja akawaambia mnanihitaji mimi kwa sababu mna dhambi. Na yeye akawaambia Yesu, na ni wale wakamwambia Yesu, akamwambia sisi sio watoto wa zinaa.
Wakagoma.
Sisi ni watoto wa Ibrahim.
Hatuna dhambi sisi.
Hatuna dhambi.
Ibrahim, hatuna dhambi.
Kwa maana hiyo wakamkataa Kristo.
Kwa hiyo wakamkataa Kristo. Sasa yeye anakuja anawaambia jamani, mkisema hamna dhambi mnajidanganya wenyewe.
Yeah, Yohana anawaambia ndugu zake.
Na kweli haimo ndani yenu. Kwa hiyo iko hivyo, iko hivyo na hakuwa na maana leo sisi ndio tunasema kwamba hatuna dhambi. Hapana,
Yeah, sio sisi, sio sisi.
haiko hivyo.
Ukimwamini Yesu Kristo hakuna dhambi hapo.
Haiko hivyo kabisa.
Usipomwamini Yesu unayo dhambi.
Unayo dhambi.
Yeah.
Studio,
Naitwa Dr. Goodluck Japhet. Mimi ni daktari wa kinywa na meno. Leo hii ningependa kukujuza kuhusu dawa ya meno ya Zoazoa. Je, unaijua hii? Dawa hii ni mpya na ya kisasa iliyotengenezwa kwa viambata vya asili madhubuti kabisa kwa ajili ya kulinda na kuboresha afya ya kinywa chako. Dawa hii huweza kufanya mambo yafuatayo: inaondoa harufu mbaya ya kinywa, inazuia fizi kuvimba, inazuia fizi kutoa damu, inazuia meno kutoboka, inazuia meno kupata ganzi, lakini pia huyafanya meno yako kuwa meupe tena meupe zaidi. Tumia dawa hii walau mara mbili kwa siku kwa matokeo bora zaidi. Hakika Zoazoa ya meno ni chanzo cha tabasamu angavu.
Zoazoa is the way to go.
Tujenge taifa la kesho. Ndiyo, tujenge taifa la kesho na Zoazoa ya meno ya watoto. Hii ni dawa ya meno maalum kwa ajili ya watoto wetu, iliyotengenezwa kwa viambata vya asili isiyokuwa na madini ya fluoride kabisa. Itamfanya mwanao aondokane na harufu mbaya ya kinywa, fizi kutoa damu, fizi kuvimba, meno kutoboka, meno kupata ganzi na itamfanya kuwa na meno meupe wakati wote. Mzazi, mpende mwanao kwa kuhakikisha anatumia Zoazoa ya meno ya watoto kila siku.
Zoazoa is the way to go.
endelea tu, pakua tu.
Kata samaki hapo, endelea bwana.
Ya tumerejea na mambo kama hivi yanaendelea namna iko fresh kabisa. Haya ni mambo ya Mlimani Beach Resort ndani ya Bariadi kama hivi, ukija unakutana na vitu kama hivi. Rich naye anajinomi kama hivyo.
Iko sawa sana.
Uko sawa. Yesu asifiwe mtumishi. Naomba ufafanuzi wa Mathayo 10:8, maana inachanganya sana. Mara utasikia tunaita kule.
Sana Bwana anawapenda sana kwa mafundisho mazuri hayo. Anasema huyu ni ndugu yangu, hajasema anasema vitambaa na upako, lakini hajasema anatoka wapi. Hebu isome hiyo Mathayo 18 tafadhali.
Isome Kristo.
Mathayo 18.
Mathayo 10 mstari wa 8.
Yeah.
Mathayo 10:8 inasema hivi. Mathayo 10:8 inasema, pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure.
Hiyo ni bure.
Yeah.
Nafikiri umeisikia hiyo. Sasa anasema hivi kwamba hiyo inakuwaje? Mbona watu wanakuwa wapigaji? Mbona watu wanakuwa wapigaji wakati hiyo kitu imeambiwa tumepewa hiyo yote tunatakiwa tutoe tu bure? Inakuwaje watu wanaanza kuuza na vitu kama hivyo? Hebu funguka kwenye hiyo bwana.
Kwa hilo mtazamaji na mfuatiliaji na aliyeuliza swali pia ni kwamba heri yako wewe umefahamu ya kwamba watu kumbe ni wapigaji. Ukweli ndio huo kama vile ilivyoandikwa kwamba watu hawataki kuuza miujiza ya uponyaji wa Kristo Yesu.
Yeah. Yeah, iko hivyo.
Wamepata bure, watoe bure.
Wanapata bure watoe bure.
Iko hivyo.
Ukumbuke kwamba kipindi ni mubashara live, yani maana yake, na tunaruka moja kwa moja kutoka mkoa wa Simiyu. Tuko hapa Bariadi, katikati ya kitovu cha mkoa wa Simiyu, na hapa tunapoongea tunaongea kutokea Mlimani Beach Resort. Mambo ni mazuri kama hivi. Wewe unaotazama kwenye TV, wewe unatusikiliza kwenye redio, basi mbele yetu kuna msamaki moja mkubwa na mambo fulani yamekaa yako vizuri.
Namna fulani.
Ukija hapa kwenye hii hoteli mambo yanakuwa hivyo. Nambari ya kutuma message yako ni 0747 48 11 11, 07 47 48 11 11 ndio namba ya message ya kutuma. Narudia kwa pole pole sasa, maana kuna mwingine alilalamika juzi akasema mnaisema haraka haraka.
Haraka haraka
Haraka haraka sana.
Anasema 07 47 48 11 11.
sana.
Hiyo ndio namba ya kutuma message. Na sasa hivi ninakwenda kwenye message moja kwa moja. Anasema huyu anasema, na huko Mahenge Ulanga, kanisa la uzima hakuna Bwana, tunafanyaje? Ni mimi Kristo Castro kutoka Mahenge Ulanga. Huyu ndugu yetu yuko Mahenge Morogoro, unajua kule juu kule.
Morogoro sawa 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 sawa.
Yeah.
Anasema vipi huku bwana, mbona kanisa la uzima hakuna kama hivyo?
Hamna huku.
Tunakuja, tuna ziara ya Morogoro mwezi wa
Yeah,
Mwezi wa
11.
mwezi wa 11.
11
Mwezi wa 11 tuna ziara ya Morogoro, tutafika huko, tutafika Mahenge.
Tunakuja huko.
Mahenge lazima.
Yeah, lazima tuende Mahenge.
Mahenge lazima tutie timu pale Ulanga kule.
Ulanga.
Iko hivyo. Zamani nilikuwa nasikia Ulanga Ulanga na huko kwenye madini madini, ndio hivyo eh?
Kwenye historia ya madini.
Madini madini huko yapo huko. 07 47 48 11 11 au 0747 kwa zile tulizozoea namba zetu, 0747 48 11 11. Anasema hivi, anasema huyu, anasema hello, huyu anasema naitwa Furaha Furaha, nipo Kahama. Asante Furaha Furaha kutoka Kahama. Hakika ninyi mnatakiwa muingie kila kanisa kusema hayo maneno ya uzima.
Wow.
Wow!
Tunatakiwa.
Umeona vyema.
Kwa neno lako, kwa utabiri wako Furaha, tutaingia kila kanisa
Alafu imekuwa hivi.
Yes.
kama vile Kristo alivyokuwa anaingia katika masinagogi, wanasema haya
Yeah, masinagogi.
Kila sinagogi aliingia akasema maneno.
maneno. Tutaingia kila kanisa kwa neno lako Furaha kutoka Kahama.
Yeah.
Tunaingia.
Barikiwa sana huko Kahama, wewe ni baraka sana sana sana. Anasema matangazo yanakata sana hapa Morogoro. Matangazo yanakata sana Morogoro. Tafadhali studio, hebu cheki na Top Radio au Top TV tuone kuna shida gani hapo Morogoro, tafadhali. Tafadhali sana. Anasema huyu anasema hongereni sana huko Simiyu na wapata vizuri Katesh Manyara. Naitwa Isaac Migire. Isaac Migire bwana, nimekwambia bwana wewe uko juu sana.
Wewe uko juu.
Ila Katesh hapo bwana, uje bwana Karatu bwana.
Kateshi hiyo Manyara.
Njoo Karatu.
Karatu lazima uje bwana, lazima tuonane.
Kutana na wafalme hapo.
Ya tukutane na wafalme pale Karatu. Kuna maneno mengi sana ya kuongea. Ni 07 47 07 47 48 11 11 ndio namba yako ya kutuma message. Tuko Simiyu hapa kwenye mji huu wa Bariadi, na tunaruka moja kwa moja kutokea katika hoteli maridadi kabisa, hoteli ya kisasa ambayo inajulikana kama Mlimani Beach Hotel. Ukija hapa Mlimani Beach Hotel, nyewe mmezoea Mlimani City wa Dar es Salaam, kuna mlimani huku. Mnacheza cheza na ni mlimani zenu. Watu wameidaka wako nayo. Naomba ufafanuzi wa Petro wa pili.
Petro pili.
Petro wa pili 3:3 mpaka 7. Huyu ni Zablon kutoka Turiani Morogoro. Petro wa pili. Ngoja kwanza halo.
3 3 3 3.
Haya mambo bana yanaruhusiwa tu kama hivi.
Ni tatu tatu.
Kama hivi namna hii. Hebu isome wakati huo unapiga fundo moja.
Petro wa pili 3:3 mpaka 7.
Petro wa pili 3:3 mpaka 7. Tuione namna hii. Amazing.
Petro wa pili 3:3.
Anasema mkijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho watakuja na zihaka zao watu wenye kuzihaki, wafuatao tamaa zao wenyewe, na kusema iko wapi ahadi ile ya kuja kwake?
Wonderful.
Kwa maana tangu hapo babu zetu walipolala, vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo tangu mwanzo wa kuumbwa. Maana hufumba macho yao wasione neno hili ya kuwa zilikuwako mbingu tangu zamani, na nchi pia imefanyizwa kutoka katika maji na ndani ya maji kwa
Yeah. Yeah.
Kwa neno.
neno la Mungu.
Yeah, okay.
Kwa hayo dunia ile ya wakati ule iligharikishwa na maji ikaangamia. Lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto, kwa neno lilo hilo, zikilindwa hata siku ya hukumu na ya kuangamia kwao wanadamu wasiomcha Mungu.
Yeah.
Anataka ufafanuzi wa hicho. Anaona kuna habari ya mbingu mpya, mbingu imewekwa, itachomwa na moto, itafanywa nini?
Mbingu mpya, nchi mpya.
Afu anazungumzia habari ya wale wanaozungumza kwamba iko wapi ahadi yake, mbona imekawia na vitu kama hivyo.
Mbona imekawia.
Ngoja niseme kitu fulani. Kipindi kilichopita tuliongea.
Yes.
Yeah.
Kasema hivi jamani, ngoja niwaambie hawa waliokuwa wanaandika, hawa kina Petro wameandika hivi vitabu, ni binadamu wameandika.
Ni binadamu kabisa.
Na walikuwa wanaandika ufahamu wao katika Kristo. Waliandika ufahamu wao katika Kristo. Na haina maana kwamba basi ni lazima waseme kile ambacho kitakuwa. Kwa mfano, nilitoa huu mfano kipindi kilichopita nikasema Paulo alikuwa anazungumzia kwamba ni mwisho, yani hakutakuwa, yani sio muda mrefu dunia itakuwa imepotea kabisa, kutakuwa hakuna mtu hata mmoja. Umeona? Na mwingine hata akajitetea akaona akasema maana siku moja kwa Mungu ni sawa na miaka 1000 na miaka 1000 sawa na siku moja.
1000.
Ile yote alikuwa wanajaribu kujustify kile wanachokiongea kwamba tunaweza tukachelewa lakini hichi kitu kitatokea. Lakini sio kweli, hakiwezi kutokea. Nani Mungu alizungumza kutoka kwenye kitabu cha Mwanzo nafikiri 20 au ngapi, anaposema kwamba hata kaa imalize dunia.
Yes, alikuwa anaongea na Ibrahim.
Alikuwa anaongea na nani, na Nuhu.
Na okay, kwa habari ya kutokuangamiza tena.
Yes.
Sitaangamiza tena.
Alikuwa anaongea na Nuhu. Anamwambia Nuhu, kama niishivyo, haisitakaa niangamize dunia kama nilivyofanya.
Yeah.
Aliapia.
Na sitakaa nishindane tena.
Na aliapa na akaapa mbele ya kila kilicho hai.
Hiyo hai.
Yaani maana yake ni kwamba aliahidi kilicho hai kwamba hata kaa afanye hicho.
Hata angamiza tena.
Leo kina Petro wanakuja wanazungumza hivyo. Walizungumza hivyo kwa sababu hawakuwa na ufahamu ule ambacho ni kitu gani Mungu amefanya.
Ufahamu ule.
Iko hivyo. Kwa hiyo
Yeah.
Sasa niseme pia kidogo hapo kwamba ndugu mpendwa, unaposoma nyaraka za mitume, kumbuka Yesu aliwashuhudia akamwambia anayo mengi ya kuambia, ila walikuwa hawayawezi.
tusisumbuke na hii,
Kwa aliwaacha katika namna kwamba hawayajui yote. Kwa hiyo usikae kwa mlango kwamba unapomsoma Petro aliachwa na fahamu yote. Mengi.
Mengi tu.
Lakini pia inaweza kumsaidia Petro pia aliyezungumza maneno haya kwamba dunia ya wakati wa kwao iliangamizwa.
Yeah.
Yes.
Iliangamizwa, ile dunia yao iliangamizwa, dunia ya Kiyahudi, ulimwengu wa Kiyahudi ilifanya nini?
Sasa yeye hakuwa na hiyo picha.
Hakuwa na picha hii.
Hakuwa na hiyo picha.
Hakuwa na hiyo picha.
Yeah.
Nilikuwa na picha ya ulimwengu fulani hivi.
Kwa sababu kina Petro wenyewe na wenyewe walikuwa wanakosea mengi. Kwa mfano Paulo anakuja anamkemea Petro.
Petro, kwa hiyo walikuwa wanakemeana wao kwa wao.
Wanakemea, na hata kuna wakati mwingine vitu vingi walikuwa wanavisema na vyenyewe haviko sawa.
Ndio.
Viko sawa.
Lakini haina maana kwamba alichofanya Mungu hakiko sawa. No, Mungu amefanya, amekifanya.
Amemaliza yeye.
Ila hao wanachokielezea wanaweza wakaelezea wanazunguka zunguka hapo. Iko hivyo. Iko hivyo. Lakini ukumbuke kila muda unavyoenda mafunuo yanazidi kufunuka na Roho anafunua zaidi.
Yeah. Roho anajifunua zaidi.
Nadhihirisha zaidi.
Yeye kwa sababu hata wakati Kristo anaondoka anaambia ningewaambia ninyi mengi sana lakini najua sasa hivi hamwezi
Singeweza.
Hamwezi kuyabeba.
kuyahimili. Maana yake ni kwamba hata kina Paulo mwenyewe vipo vitu vingi ya kufunuliwa.
Akufunuliwa.
Walifunuliwa vingi tu.
Mpaka anaondoka kufunuliwa vitu vingi ambavyo leo tunafunuliwa sisi tunavizungumza.
Yes. Yeah.
Yeah.
Iko hivyo. Iko hivyo. Anasema mitambo, au anasema mitambo haijakaa sawa, tuwapate vizuri Morogoro. Nani naomba tucheki na Morogoro tafadhali. Naomba tucheki na Morogoro tafadhali. Morogoro haijakaa poa kwa nini? Nataka kujua tafadhali. Anasema Shalom watakatifu, Top Radio FM inakatika katika sana, kwa hiyo hatuwapati vizuri. Naitwa Alex kutoka Morogoro. Hii ni message ya 4 ya Morogoro tafadhali Edward Freedom, najua unatusikia hapo ulipo studio, tafadhali mfanyie kazi hicho, nataka tutue hewani vizuri. Morogoro complain imekuwa nyingi. Asante sana Passion FM Asante sana Top Radio, lakini mnakatika. Lakini nawashukuru Sachita FM, mko pamoja na sisi, na bila kusahau Divine FM pale Kahama, na wewe unasikia vizuri kabisa kabisa.
Ya, pale kama.
Emma kutoka Kilimanjaro nauliza, je, kuna watoto wachache? Kuwa na watoto wachache ni kosa? Hapana. Kwa nini? Si wewe kuwa na watoto wengi au wachache si ni mpango wa mtu?
Ni mpango, ni wewe tu.
Mpango wa mtu
Ni wewe tu.
Yeah.
Nataka wachache, haya. Ni wewe tu.
Yeah. Iko hivyo. Iko hivyo. Iko hivyo. Huyu mwingine anasema kwa nini binadamu wanatenda dhambi kutoka Kabasa? Kabasa ndio wapi?
Kabasa si ni wapi? Kabasa.
Ha? Naomba ukisema sehemu uliyotoka tuambie basi na mkoa.
na mkoa, hiyo nzuri
Tuambie na mkoa ili na sisi tufurahi furahi kidogo. Iko hivyo. Huyu ndugu yetu anasema hivi, anasema kwa nini wanadamu wanatenda dhambi? No, wanadamu hawatendi dhambi, ila kuna maandiko yanawaambia wanatenda dhambi, ila wao asili yao hawatendagi dhambi.
Hawatendagi dhambi.
Yaani hivyo vitu unavyoviona vyote ndio wanadamu. Yaani uzinzi walionao huo ndio wanadamu, yaani ndio hivyo walivyo. Wizi walionao ndio wanadamu walivyo. Tamaa walizonazo ndivyo wanadamu walivyo.
Yeah.
Ila wanaitwa tu wanatenda dhambi kwa sababu kuna maandiko yanasema wametenda dhambi. Kwa sababu vile vitu wanavyofanya wanadamu vingi tu mbwa wanavifanya. Kwa mfano mbwa wanafanya tu uzinzi mwingi tu, na mbwa wanaiba tu mboga na nini na vitu kama hivyo.
mwingi tu,
Mbwa wanaumizana na vitu kama hivyo, ila hawajahubiriwa kwamba wao
ila hawajahubiriwa hivyo
Kwamba ninyi ni wenye dhambi sana.
kwamba usizini, hawajawahi kuambiwa. Na wako tu huru, iko hivyo.
Hawana maandiko hayo.
Kwa hiyo sisi wanadamu hawatendi dhambi, ila maandiko yanawaambia wanatenda dhambi.
Hawana maandiko.
Ila Kristo alikuja akayaondoa hayo maandiko yanayosema mwanadamu anatenda dhambi.
Yeah.
Hivyo sasa unazaliwa mara ya pili, ambapo inaletwa ile neno linasema kilichozaliwa na Mungu hakitendi dhambi.
Tende dhambi.
Kwa hiyo hebu badilisha sasa usemi wako kuanzia leo kwamba mwanadamu anatenda dhambi.
kwamba wanadamu hatendi dhambi.
Ila mwanadamu wa asili ndio anatenda dhambi, ila mwanadamu wa roho hatendi dhambi. Iko hivyo. Iko hivyo. Message zinazidi kuingia nyingi sana. 0747 47 48 11 11 ndio namba. Anasema da, huyu message nyingine inakuja. Anasema sauti inakata vipi? Oh, sauti inakata vipi? Sijajua. Tuambie wewe unatusikiliza kutokea wapi? Huyu yuko Kibondo. Kibondo anasema sauti inakata, maana yake ni kwamba anatutazama kwenye TV studio. Angalia yani studio link yako inavyokwenda, kana wanasema inakata. Robi anasema studio nani yako inakata. Anasema naitwa Geoffrey Mwita toka Kahama. Huyu yupo Kahama. Naomba kuelimishwa, tunaambiwa kuwa kuna amri 10 za Mungu, ni zipi na ni kwa watu gani, na za Musa ni zipi na ni za kwa watu gani? Chumvi kolea hapo kidogo. Wakati huo anaambiwa kuna amri 10 ni za kina nani hizo?
Amesema anaambiwa kuna amri 10. Nataka tu nimwambie kwamba habari za amri 10 hazimhusu. Hazikuhusu kabisa rafiki yangu. Amri 10 hizi zilizungumzwa kwa wakati fulani, kwa watu fulani, kwa Wayahudi.
Wayahudi
Na Kristo alipokuja aliondoa habari za amri 10, akaweka za kwake mpya, akasema amri mpya nawapa, ni mpya.
10.
Amri hizo ni upendo peke yake.
Ya.
Hizo za zamani wasikusumbua hao wanaokuambia, wasikusumbue.
Na wasikwambie wanyamaze. Wakija kukwambia waambie nyamazeni kimya.
Nyamazeni kimya, nyamazeni, muda ulishaisha huo.
Anasema hivi huyu ndugu yetu anasema hivi, ili ndoa iwe ndoa kamili ni lazima kuwe kuna mahari iliyotolewa au ni pale wawili wanapopatana kuishi kama mume na mke, wazazi waridhie? Hiyo unaiongeleaje hiyo chumvi?
Ndoa ili iwe ndoa ni mapatano yaliyo na uhalali wa kutosha katika pande zote mbili.
Mbili.
Wazazi wa kwao na mwanamke wanapokubali ya kwamba mtoto wetu ni vizuri aishi na huyo kijana, na hao wazazi wako pia we kijana, yani watu wanaowazunguka wakubali kwa moyo mweupe bila shida yoyote, hata bila mahali.
Hata bila mahari
Wakishakubali, hiyo ni ndoa kabisa, hiyo ni ndoa kabisa.
washakubali tu, hiyo ni ndoa kabisa. Yeah, iko hivyo ndugu yangu kutoka Tarime. Huyu hajasema yuko wapi huyu. Huyu hajasema yuko wapi huyu. Ameuliza tu swali, hajasema yuko wapi. Si kwa nini neno Tarime limenijia kwa sababu ya hii message iliyoko. Naitwa Peter toka Tarime, naomba tuelimishe Tito 2:12 mpaka 15.
Tito huyo kutoka Tarime.
Tito. Yeah. No.
Huyu anaitwa Peter kutoka Tarime.
Peter kutoka Tarime anataka Tito hiyo.
Anataka Tito 2:12 mpaka 13.
2:12 mpaka 13.
Yeah.
Nayo yatufundisha kukataa ubaya. Ningeanzia kuna moja sasa.
Hebu anza 11.
Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah. Naye yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia.
Kukataa ubaya. Yeah.
Hapo ndipo watu wanafika wanaanguka, wanashindwa kujua kwamba tamaa zinazozungumzwa ni tamaa, ni torati. Sababu kinachozungumza tamaa, usitamani, ni torati. Kwa hiyo tunafundishwa kukataa maneno ya torati, maana torati ndio imebeba ubaya na namna yote ya kidunia.
Yeah. Ubaya. Kwa sababu Torati ndio inasema mwanamke huyu tumemkuta kwenye tendo la nini?
La
Uzinzi ni
La uzinzi.
uzinzi
Naye inatakiwa tumpige mawe mpaka kufa.
torati mpaka ni ubaya.
Huo ni ubaya.
Kristo akakataa, akasema haiwezekani bwana, haiwezekani.
Akagoma. Tukatae ubaya.
Tunakataa ubaya, tunataka haki.
Kwa hiyo Torati nani, neema inakuja inatufundisha kukataa ubaya.
ubaya.
Yeah.
Ubaya ambao unatokana na Torati.
Yeah.
Iko hivyo, na tukiutazamia utukufu ambao utakuja na Kristo, maana yake injili ya Kristo itakapofunuliwa zaidi,
Yes.
Ndio.
yani uhuru utakapowekwa zaidi na zaidi, na inaendelea kufunuliwa.
Na imefunuliwa, na imefunuliwa, na inafunuliwa tena na tena.
Yeah.
Yeah.
Iko hivyo. Asante sana Peter kutoka Tarime, we ni baraka sana kutoka Tarime. Nambari ya kutuma message ni 0747 48 11 11. 0747 48 11 11 ndio namba ya kutuma message, na ukumbuke kwamba hichi ni kipindi mubashara kabisa na tunaruka moja kwa moja kutoka mkoa wa Simiyu, mkoa wa Simiyu hapa katika mji wa Bariadi, na hivi tumeketi kabisa katika hoteli mzuri, hoteli ya kisasa, hoteli iliyotulia yenye malazi mazuri, chakula kizuri, inayojulikana kwa jina la Mlimani Beach Hotel. Hii ni hoteli mpya kabisa. Ukifika tu hapa Bariadi katikati ukasema tu boda boda, hebu nikimbize hapo Mlimani Beach, basi moja kwa moja utaletwa hapa na kupata huduma zilizo bora. Yaani ukiniangalia apostle mzima nimekaa hapa na nimetulia na nimeburudika kabisa na sina wasiwasi. Unajua zile hoteli tunakaaga. Sasa nikija nikikaa hapa ujue nimeburudika, ujue iko kwenye viwango. Iko hivyo. Iko hivyo. Huyu anasema wow, anasema wow. Na mimi nimesema wow.
Wow.
Shalom, na sisi tunasema shalom.
Shalom.
Anasema shalom watu wa Mungu. Anasema hakika Mungu ni mwema. Tena tumeweza kuwasikia hapa 93.3 Kahama. We ni baraka sana bwana hapo Kahama.
Fine.
Hapo kama
Kwa jina naitwa Jovin Mwemezi. Wow. Huyu atakuwa
Mweme.
Mwemezi ndio wamiliki wa ile ndio akina Mwemezi. Sasa sijui huyu ni mwenyewe mzee au ni kijana wake. Lakini ni mzee wangu Mwemezi ni baraka sana.
baraka sana.
Baraka sana.
Yaani ni baraka. Unajua baraka? Hujaelewa vizuri. Baraka sana.
Baraka sana.
Ni baraka sana.
Anasema kijana wa miaka 16 Kahama. Niite Faith wa Kahama from C.
Ndio yeye huyo. Ndio yeye huyo.
Huyu ni Faith sasa. Anamzungumzia kuhusu nani wake kwa mzee Mwemezi.
Yeah. Ndio.
Anasema huyu anaitwa Faith wa Kahama CGRA Church. Mungu awabariki sana wapendwa. Asante sana kutoka CGRA Church Kahama. Ninyi ni baraka sana.
Yeah.
Mkija Bariadi basi usisahau kufika Mlimani Beach Resort Hotel. Utaweza kupata malazi mazuri, mazuri sana. Anasema huyu anasema najisikia furaha sana ninaposikiliza mafundisho yenu. Endeleeni, Mungu awabariki sana.
Yeah.
Huyu kutoka Morogoro, hajasema ni nani, lakini anasema tu anasikia baraka sana.
Tuendelee. Kia baraka sana.
We ni baraka sana huko kutoka Morogoro. We huko juu umeketishwa kabisa. Nyinyi mnaotusikiliza pia kupitia Star Times kule Dar es Salaam, tuma message bwana, sema chochote ukiwa baba, niko Star Times na kuchamba kutazameni moja kwa moja kutoka jijini Dar es Salaam. Lakini nyinyi mnaotazama kupitia Continental Decoder popote mlipo duniani, nyinyi ni baraka baraka sana. Ndugu zangu kutoka Kongo, tuambie huko mnapotazama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Giribeti, niko Kahama. Huyu Giribeti niko Kahama. Napenda mnifafanulie watumishi wa Mungu waraka wa kwanza wa Yohana. Tumetoka kuisema sasa hivi. Waraka wa kwanza wa Yohana 8 mpaka 10. Nafikiri ndio hiyo tumesema, tukisema hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe. Sema hilo ni jambo ambalo Yohana alikuwa anawaambia ndugu zake Wayahudi ambao walimgomea Yesu, wakamwambia, wakasema hawamuhitaji Yesu kwa sababu wao hawana dhambi.
Hawana dhambi.
Na mimi niseme kanisa inatakiwa tuwe na akili.
Yeah.
Tuking'ang'ania fungu tunakosea, kwa sababu ile barua wakati Yohana anaiandika alikuwa haweki mistari.
Yeah.
Yeye aliandika barua, ukiisoma yote utamuelewa anavyosema.
Barua ya.
Mpaka nafika anasema sasa huyo mwana wa Mungu alidhihirishwa ili
On.
Aziharibu.
aziharibu dhambi,
Yeah.
Yeah.
akaiharibu dhambi.
Yeah.
Na akafika akasema hivyo basi mwana wa Ibilisi ni dhahiri na mwana wa Mungu ni dhahiri, kwa sababu kila atendaye dhambi ni wa Ibilisi na kila atendaye haki ni wa Mungu.
Yeah. Ni wa Ibilisi. Yeah.
Haki ipi? Iliyodhihirishwa kupitia Kristo. Kwa hiyo sibaki kwenye fungu fulani.
Yeah. Iko hivyo. Iko hivyo. Message ni 0747 48 11 11, 07 47 48 11 11.
11.
Sema naitwa Adija kutoka wilayani, karibuni na kwetu huku wilayani. Sasa hujatuambia wilaya gani Adija? Umesema tu wilayani au wilayani kwa maana wilaya za Simiyu.
Labda
Nafikiri tutakaribia tutuambie tu wilaya gani.
kama uko
Sisi
Sitakaribia.
Simiyu tunaweza tukakukaribisha sehemu.
hivi Samuel, wewe si ulisikia tu ziara zangu natangaza ukanirukia hewani.
Yes. Nikakurukia hewani juu kwa juu.
Akasema lazima upite Simiyu.
Mzee wa neema pita Simiyu.
Si umeona nimepita.
Umepita mzee wangu.
Kwa hiyo na wewe niite tu mimi. Mimi sina mambo mengi. Alafu sihitaji milioni, nikija nikiwakuta mkoa wawili tu tunakaa tunajifunza mwanzo mwisho.
Yeah.
Iko hivyo. Asante sana wewe utokea wilayani, lakini ungetuambia wilaya gani?
Yeah.
Message ni nyingi sana, message ni nyingi, lakini endelea kutuma. Anasema Mungu awatie nguvu kwa kutuletea neno la Mungu. Asante sana ndugu yetu, hujasema uko wapi, lakini tumepokea message zako.
Uko wapi? Labda uko Simiyu labda.
Iko hivyo. Asante sana, asante sana. Anasema huyu, anasema Zena Waraka kutoka Kidatu. Huyu Kidatu Morogoro.
Ndio.
Zena kutoka Kidatu Morogoro. Mungu aendelee kuwapa nguvu na rehema na muendelee kutupatia mafunzo. Asante sana ndugu yetu Zena kutoka kule Kidatu.
Yeah.
Kidatu Iringa, eh?
Tatu.
Kwenye bwawa, afu kuna bwawa kabisa linazalisha umeme.
Kwenye bwawa kule, kwenye maumeme, si ndio?
Iringa,
Mawaya ya Kidatu, si ndio wanasema umeakanyaga? Kidatu eti Richi, si ndio Kidatu kule Iringa? Richi anaendaga huko. Anaendaga huko Richard. Aha. Hello. Messages zinakuwa nyingi. Naomba usipige simu, naomba usipige simu. Hii ni message tu 0747 48 11 11. Message tu 07 47 48 11 11. Usipige simu tafadhali, tuma message na sisi tutaisoma. Anasema naomba unifafanulie Wakorinto wa kwanza 11. Wakorinto wa kwanza 11 tafadhali.
Unataka yote?
11.
Isome tu kidogo tu.
Soma tu kidogo. Mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Basi na wasifu kwa sababu mmenikumbuka katika mambo yote, nanyi mmeyashika yale mapokeo vile vile kama nilivyowatolea. Nasoma mstari miwili hapa.
Endelea.
Lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanaume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanamume, na kichwa cha Kristo ni Mungu.
Nafikiri nataka ufafanuzi kuhusu habari hiyo ilivyozungumzwa kwa habari ya vichwa, kwamba anapozungumza kichwa cha mwanamke ni mume na kichwa cha mwanaume ni Kristo na kichwa cha Kristo ni Mungu. Ana maana gani? Maana yake ni hii, anaelezea tu habari ya mke na mume ilivyo, kwamba mwanamke yupo lakini siku zote kichwa chake ni mumewe. Kwa hiyo mtamuona, kwa mfano mimi mke wangu Daktari Elizabeth, wewe ni baraka sana bwana. Afu sijakusalimia, sijakushukuru kwanza leo umeniambia maneno mazuri, yamenitia nguvu kweli kweli leo niko huku. Wewe ni baraka sana. Wewe ni baraka sana. Mke wangu yupo kule Dar es Salaam, mimi niko hapa. Lakini yeye ni mwili, mimi ni kichwa chake. Kwa maana gani? Anaendelea anasema, na mume kichwa chake ni Kristo. Mimi niko hapa ni mwanaume, lakini kichwa changu ni Kristo, huko alipo ndio kichwa changu.
Ndio.
Sasa anaendelea anasema, mwanamke anapotubu, kwa lugha rahisi anazungumza, anapozungumza mbele ya watu, anaposema kwenye masaluni, anapokuwa vijiweni, anapokuwa kazini, alafu wakati anahutubu vile, akumbuke kwamba kichwa chake ni mumewe.
Mbele ya watu.
Yeye akaendelea kufunua kichwa chake. Kufunua katika maana sio kukiacha kichwa wazi bila kuweka kitambaa, katika maana ya kumuongelea mumewe.
Kwa mume wake.
Kwa mfano, yuko na mashoga zake, anaanza kumuongelea mume wake hovyo hovyo.
Yeah.
Kumbe mume
Kwa kumsema vibaya.
Anasema mwanaume suruali, mwanaume atakuwa huyo.
wangu
Alafu wanaume wanawake
Yuwaibisha.
naona teseka.
hello. Umeona? Umeona? Huyo mwanamke ni mjinga. Bible inasema anajiaibisha yeye mwenyewe.
Yeye
Kwa nini?
Yeye mwenyewe yuwaibisha kichwa chake.
mwenyewe.
Anakifunua kichwa chake, yuaibisha kichwa chake.
Yeah.
Na Kristo anaendelea anasema hivi, na mwanaume pia anavyohutubu alafu akiwa amekifunika kichwa chake anajiubisha mwenyewe.
Funika kichwa, yuwaibisha.
Maana yake ni nini? Anasema mwanaume anapohutubu au anapofanya mambo mbele za watu ayafanye katika namna ambapo Kristo aonekane.
Aonekane.
Yeah.
Sio mwanaume unaenda tu mahala unaongea tu ovyo ovyo, unafanya tu vitu ovyo ovyo, mara umeingia na mwanamke huyu, mara umefanya hichi, mara yani unamwaibisha Kristo.
Unamwaibisha Kristo.
Iko hivyo, ndicho alichokuwa anamaanisha.
Iko hivyo.
Asante sana ndugu yetu, hajasema yeye ametokea wapi. Napenda ukitutumia message tafadhali tuambie ulipo, tutafurahi tukifahamu tunasoma message yako kutoka wapi. Huyu anasema Jesus. Huyu anasema naomba mje mfanye ziara hapa Kayombo Bayosia Pyagu. Kayombo ni wapi?
Angesema na mkoa.
Tuambie, tutumie message, tuma message juu yake hapo, useme ni wapi. Sisi tutakuja. Sisi tutakuja na tutawasiliana na wewe. Kayombo huko. Kayombo hatujajua ni mkoa gani, hatujajua ni mkoa gani. Tueleze tu, sisi tutafika. Anasema kwa majina anaitwa Mama Irene kutoka Mbulu moja Arusha.
Manyara.
Anasema naomba muihubiri Injili kama mlivyojaliwa na Bwana. Asante sana Mama Irene
Asante.
Tutahubiri sana.
kutoka Mbulu Manyara.
Mburu Manyara.
Mbulu moja hiyo Arusha. Asante sana kutoka huko ya
Wasaita, Aidoma, Aidoli.
Ifahamu hiyo lugha kidogo. Anasema naitwa David, niko Kahama. Asante sana David kutoka Kahama. Nifafanulie Wakorinto wa kwanza 7:10. Wakorinto wa kwanza 7:10. Huku tunaendelea, ukumbuke tunaruka.
Naam. Inasema lakini wale waliokwisha kuoana na waagiza, wala hapo si mimi ila Bwana, mke asiachane na mumewe, lakini ikiwa ameachana naye na akae asiolewe au apatane na mumewe, tena mume asimwache mkewe.
Kuoana. Ndio.
Japo
Chumvi unakolea hapo.
Anataka ufafanuzi. Mimi naona kama iko hivyo. Iko hivyo, mmeshaoana, kwa nini mnataka kuachana tena? Msiachane. Msiachane.
Yeah.
Iko hivyo.
Iko hivyo.
kaa naye.
Iko hivyo.
Mmeshaoana maana yake mmefanana. Kwa nini mnaachana?
Yeah. Huyo anasema hivi, nini maana ya Mathayo 27? Studio kwanza, kabla hatujasoma hii swali, studio naomba tusalimie kidogo.
Naitwa Dr. Goodluck Japhet. Mimi ni daktari wa kinywa na meno. Leo hii ningependa kukujuza kuhusu dawa ya meno ya Zoazoa. Je, unaijua hii? Dawa hii ni mpya na ya kisasa iliyotengenezwa kwa viambata vya asili madhubuti kabisa kwa ajili ya kulinda na kuboresha afya ya kinywa chako. Dawa hii huweza kufanya mambo yafuatayo: inaondoa harufu mbaya ya kinywa, inazuia fizi kuvimba, inazuia fizi kutoa damu, inazuia meno kutoboka, inazuia meno kupata ganzi, lakini pia huyafanya meno yako kuwa meupe tena meupe zaidi. Tumia dawa hii walau mara mbili kwa siku kwa matokeo bora zaidi. Hakika Zoazoa ya meno ni chanzo cha tabasamu angavu.
Zoazoa is the way to go.
Tujenge taifa la kesho. Ndiyo, tujenge taifa la kesho na Zoazoa ya meno ya watoto. Hii ni dawa ya meno maalum kwa ajili ya watoto wetu, iliyotengenezwa kwa viambata vya asili isiyokuwa na madini ya fluoride kabisa. Itamfanya mwanao aondokane na harufu mbaya ya kinywa, fizi kutoa damu, fizi kuvimba, meno kutoboka, meno kupata ganzi na itamfanya kuwa na meno meupe wakati wote. Mzazi, mpende mwanao kwa kuhakikisha anatumia Zoazoa ya meno ya watoto kila siku.
Zoazoa is the way to go.
Anasema nini maana ya Mathayo 27:50 mpaka 53? Nini maana ya Mathayo?
Maana
27.
Nisome.
Nisome Mathayo 27:50 mpaka 53. Na waliotokea, ngoja anaendelea. Na waliotokewa ni wakina nani? Hayo matukio hayatatokea tena? Petra Kesi kutoka Morogoro. Swali amazing. Hebu isome.
Nitaisoma Petra Kesi Morogoro.
27.
27:50 inasema, naye Yesu akiisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake. Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini. Nchi katetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Nao wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi.
Wengi.
Swali lake,
Waliofufuka
waliotokea wakina nani?
ni watu.
Simple kabisa. Waliwatokea wengi. Unajua ukipata fursa, mnaotusikiliza wote, kwanza nitambulishe, nichukue muda huu nitambulishe magrupu ya WhatsApp ambayo tunayo.
Yes.
Nitambulishe magrupu ya WhatsApp ambayo tunayo, ambayo unaweza kujifunza zaidi. Tuma message kwenye namba 0753 0753 999989, 0753 999989. Hiyo ni namba ya WhatsApp. Tuma message pale, sema niunge kwenye grupu za WhatsApp. Huko tunaendelea kujifunza mambo mengi sana ambayo yanaweza kukupa ufahamu mkubwa sana wa kufahamu haya mambo. Kwenye Biblia hii ambayo tunaisoma sasa hivi haijaeleza waliwatokea kina nani. Ila inasema waliwatokea wengi.
Wengi.
Ila kuna kitabu kinaitwa Injili ya Nicodemus. Injili ya Nicodemus inaeleza hata, yani haisemi tu watakatifu, imewataja na watakatifu kwa majina. Hata kuna wengine walibaki duniani kwa muda mrefu hadi wakaitwa mpaka kwenye baraza la Mafarisayo. Waliitwa kwenye baraza la Mafarisayo wakatoa ushuhuda kwamba wao walikuwa kuzimu, wamekaa huko kuzimu na sasa hivi wameshaondoka kuzimu, hawapo tena kuzimu. Na Yesu ameshaondoka kuzimu na hayupo tena. Kwa hiyo waliwatokea wengi, kwa maana ya wananchi wengi wa Yerusalemu walitokewa na hao watu. Maana yake ni kwamba watu waliotokea ni wakina nani? Wakina Elia, wakina Musa, wakina nani? Kwa sababu wanasema miili ya watakatifu.
Wengi.
Kwa maana ni watu ambao walikuwa wanawasoma siku zote.
Zote.
Umeniona? Sasa anasema hivi, hayo matukio hayatatokea tena. Hayatatokea tena. Ila kanisa linajaribu kutuaminisha kwamba itatokea tena. Haiwezekani, haiwezi kutokea mara mbili. Ufufuo wa wafu ulifanyika mara moja ukaisha. Hautatokea mara ya pili, hautafanyika mara ya pili. Yaani mtu asije akawadanganya kuna ufufuo wa wafu mwingine. Ndio maana Yesu yule Mariamu alipomwambia kwamba najua kaka yangu atafufuka
Atafufuka siku ya
Atafufuka
siku ya mwisho,
mwisho.
mwisho.
alimwambia
Hakuna cha siku ya mwisho.
hamna cha siku ya mwisho, mimi ndio huo ufufuo na huo uzima.
Yeah.
Kwa lugha rahisi anasema mimi ndio huo hiyo siku ya mwisho.
Mwisho.
Kwa hiyo ndugu yangu, umeleta hili swali kwa wakati sahihi kabisa, ndugu yangu Kesi kutoka Morogoro.
Ya. Ya.
Ufufuo wa wafu hautakaa utokee tena.
Tena.
Ulishatokea miaka 2000 iliyopita, na hii Mathayo 27:50 mpaka 53 inathibitisha hicho kwamba kilitokea. Kilitokea. Ni kuna kitu ukisoma kitabu kile, kitabu sijui kinaitwa kimenitoka, kinaeleza ni jinsi gani ule ufufuo ulivyofanyika, mambo yaliyotokea. In fact lile tetemeko ambalo lilitokea afu lile hekalu likapasuka katikati, lile tetemeko in fact liliua watu wengi sana. Ila kwenye hii Bible semi ile historia ukiifuatilia unakuja kukuta kwamba walikufa watu wengi mno mno mno, na makaburi yaliyokuwepo maeneo hayo yote yalifumuka na watakatifu wote walitoka.
Haisemi.
Maana yake nini? Maana yake ni kwamba watakatifu wa dunia nzima, sio tu Yerusalemu, dunia nzima waliondoka. Kwa sababu gani? Yerusalemu ilikuwa ni limbuko.
Ni limbuko.
Yerusalemu ilikuwa ni limbuko la watu wanaotoka makaburini, huku wengine wote wakafuatia, hakuna hata mmoja aliyobaki kuzimu. Iko hivyo, sio unakolea zaidi hapo chumvi.
Iko tu hivyo.
Iko tu hivyo.
Yeah.
Kwa hivyo.
Au ni Kristo Sam?
Imekaa sawa mfalme.
Imekaa sawa hiyo. Message ni nyingi, endelea kutuma message. Anasema hivi, anasema Lucas Mangosio wa Sirari Tarime, pamoja sana kwenye matangazo yenu. Asante sana Lucas kutoka Sirari Tarime. Nitakuwa Sirari. Juma ngapi tutaenda Sirari?
Jumatatu, Jumatano.
Jumatano. Jumatano tutakuwa pale Sirari. Tutakaa pale kidogo. Studio sauti inakatakata sana. Nesmo niko Geita. Geita, TV yako inakatakata. Nani Freedom, najua unatutazama. TV yako inakatakata huko Geita, au sijajua unatusikiliza kwenye nini huko Geita, lakini nafikiri unatutazama kwenye television ya Top TV Plus. Basi studio tafadhali angalieni matangazo yenu yanakatika katika sana. Kama vipi, punguza viwango vya picha, punguza ukubwa wa picha ili twende sawa. Na inawezekana pia anatusikiliza kupitia Passion FM. Passion FM, tafadhali angalia connection yako ilivyo ili twende sawa. Mambo sio mchezo.
Mlimani Beach.
Hebu endelea hiyo.
Huyu anasema kwa kuwa Mungu ndiye aliyeumba ubaya, je, Mungu anaweza kuruhusu ubaya kwa mimi mtoto wake? Na ni kwa nini? Hajasema ye nani anatoka wapi.
Mungu anasema ubaya ameumba yeye, na ameumba kwa sababu zake, na anauruhusu kwako vizuri tu. Tena kwa watoto wake ndio anaweza kuruhusu zaidi, kwa sababu ya kuwafanya muwe imara. Ubaya ndio inaimarisha mtu. Usipopata ubaya hautajua kwamba kuna kuimarika. Hata unapoona watu wanaotengeneza mibodi, wanaweka misuli makifua, wanaweka nani, wanapitia ubaya. Ile kunyanyua kile chuma mpaka ile maso kuanza kujengeka ni ubaya, maumivu wanapata.
Ni maumivu.
Iko hivyo. Mimi niwahi kusimulia hichi. Wakati fulani nilikuwa na mtu mmoja akanifanyia ubaya mkubwa sana, nililia sana, ila amna wakati nililaumu kama huo. Na yule mtu nilikuwa namuona ni mnyama hafai kabisa. Ila leo nakwambia hivi, yule mtu namuona alikuwa ni mtumishi wa Mungu, alitumwa kwangu ili atimize kazi ya Mungu, ili hivi vitu ambavyo mnaviona leo vinatokea vitukie.
Okay.
Kwa sababu yeye asingenifanyia ubaya ule, nisingeondoka kule nilipokuwa. Ningeendelea kuwepo kule na ningeridhika na zile pesa nilizokuwa nazipata. Leo hii nisingekaa hapa nikazungumza haya maneno, wala nisingalipatikana. Kwa hiyo hata nikawa nimepanga mimi na mke wangu tukampe zawadi yule mtu, lakini alitufanyia ushenzi. Kumbe alikuwa anatumika kwa sababu ni ubaya ambao Mungu aliuumba kwake ili ufanyike kwangu, ili mimi nihame kutoka hapo niende kwingine.
Yeah. Ubaya udhihirishe wema.
Ubaya udhihirishe wema.
Yeah.
Iko hivyo.
Huyu anasema inakuwaje mbona naambiwa mtoto wa kwanza umtolee sadaka kumuondolea mikosi? Hii imekaaje? Mimi naitwa Babu toka Tarime Mara.
Chumvi unakolea.
Nikole, niseme tu ukweli kwamba lugha za namna hiyo ni maneno ya watu ambao wamepitwa na muda kabisa. Yaani maneno kama hayo hayatakiwi kuzungumzwa ndani ya utawala wa Kristo na Mungu.
Yeah.
Hayatakiwi kuzungumzwa vitu kama hivyo. Ni vitu vya uongo. Havimo ndani ya Injili, ndani ya habari njema.
Yeah. Ndio.
Ni vitu ambavyo havifai kabisa kutamkwa na ni uongo kabisa.
Yeah.
Yeah.
Iko hivyo. Ni kweli zamani walikuwa wanasema hivyo. Mtoto wa kwanza akizaliwa inabidi umtolee sadaka ili kumkomboa.
Yeah.
Lakini ilikuwa ni kivuli. Ukumbuke hiyo inazungumzwa katika Torati.
Yeah.
Ziwa malimbuko, maana kila limbuko unalitolea sadaka. Hata mtoto wako wa kwanza ni limbuko, unabidi umtolee sadaka. Hiyo yote ilikuwa ni ishara. Ukisoma Waibrania 10 inasema hivyo, maana Torati ni kivuli cha mambo mema yatakayokuja wala sio yenyewe. Sasa leo mambo mema yamekwisha kuja, hatuwezi tena kuendelea kuangalia kivuli. Hatuwezi kuangalia kivuli, tunaishi kwenye kitu halisi.
Yeah.
Leo limbuko letu ni Kristo, ndio mzaliwa wa kwanza, ndio aliyotolewa.
Ndio mzaliwa wa kwanza. Ndiye aliyetolewa. Yeah.
Yeye ndio ameshatolewa, sisi hatuwezi hatutakiwi tena kutoa chochote. Hizo biashara ambazo ndugu zetu wanatupigaga wanakuambia mzao wa kwanza, lango sijui nini. Hayo ni mambo ya zamani yalikuwepo.
Ya kizamani sana.
Lakini leo katika utawala wa Kristo hicho kitu hakipo.
Hakipo kabisa.
Ya, iko hivyo.
Anasema hapa Mkata Handeni halipo hapa Mkata Handeni halipo kanisa hilo.
Mkata Handeni.
Hongereni hapo Simiyu. Ni mimi Mwalimu Eli Huruma Mavoa.
Ah, kumbe ni Handeni Mkata.
Anasema hilo kanisa la hayo maneno halipo.
Haya maneno I say bwana, umebarikiwa sana bwana.
Hongereni hapo Simiyu.
Barikiwa sana.
Labda wakati tunapita pale tutamsalimia ndugu yetu, tunatoka Moshi, tunatoka Holili pale.
Itakuwa ni vizuri sana.
Iko hivyo. Asante sana, tuendelee.
Huyu anasema naitwa Rafaeli Thomas, nipo Majimoto, naomba mlete huku kwetu Msoma hilo kanisa jamani. Bwana awe nanyi. Mlete huku hilo kanisa
Aha.
Maji moto.
zuri.
Hivi maji moto ni ile njia ya kupita hivi, unapita kule mgodini unaenda Serengeti eh?
Ya unapita kule mgodini kule. Maji moto iko unapita pale Bunda, unatokezea Mgeta, huyo Mikomalilo, unaenda maji moto.
Aha. Aha. Bana, embo hiyo namba tutaisave pia, tutachukua hizo contact tuweze kupeleka huko huko huduma.
Ndio.
Message nyingine inasemaje?
Inasikitisha manabii wa leo kutumia jina la Yesu kama mtaji. Semeni kweli watu tufunguliwe.
Yeah. Yeah.
Yeah.
By Levina Pande za Yespa.
Umesikia hiyo? Ni kweli kabisa.
Tunasema sana.
Tutaendelea kusema kwa nguvu sana ili jina la Yesu lisiwe ndio biashara ya watu.
Biashara ya watu.
Yeah, imefika wakati wa kupindua meza.
Huyu anaitwa Baraka. Yes.
Pendwa meza, usifanye biashara kwenye jina hili.
Apindua meza huko. Wanaokasirika wakasirika, sisi tunapindua tu.
Tunapindua tu sisi.
Kwa hivyo.
Naitwa Baraka, natoka Kahama Majengo kwa Mama Mwamba.
Mama Mwamba moja
Naomba ufafanuzi wa Kutoka 28, sijaelewa vizuri.
28 ni amri.
Ni amri.
Ni amri.
Kumbuka siku ya Sabato.
Kumbuka siku ya Sabato ifanye nini?
Uitakaze.
Uitakase. Siku sita fanya kazi, siku ya saba ni siku ya Bwana Mungu wako.
Wow.
Wako.
Ufafanuzi ni huu. Bwana alikuwa anakumbusha kwamba kuna siku ya saba inakuja. Ndio anasema uikumbuke. Ile ilikuwa ni amri. Ila wakati ule kama vile maandiko yalivyosema, Torati ilikuwa ni kivuli.
Ni kivuli cha mambo yajayo.
Wakati ule Torati ilikuwa inazungumza ikionekana kama ni mambo bora ya wakati huo, ila ilikuwa ni kivuli.
Ndio.
Ikiwabidisha wana wa Israeli wakumbuke siku ya saba inakuja, ambayo ndio itakuwa siku ya Sabato, na hiyo siku ya saba ni Kristo.
Inakuja ya saba. Yeah.
Hiyo siku ya saba ni imani. Ukisoma Waibrania 4 mstari wa 3 inasema sisi tulioamini tunaingia katika sabato hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo sabato hiyo ambayo inazungumzwa ya kupumzika sio siku, ni mtu, ambapo ndio anazungumza kwenye Mathayo, anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kusumbuliwa
Sio siku, ni mtu. Yeah. Na
Lemewa na mizigo.
kulemewa na nini na mizigo, nami nitawafanya nini?
mizigo.
Nitawapumzisha.
Nitawapumzisha.
Nami nitawapa sabato. Hiyo ndio sabato ambapo Kristo alizungumza.
Yeah.
Iko hivyo
Anasema hongereni sana, nawapata vizuri pia, nimefanya kazi Top Radio na ninasikiliza sana Top nikiwa Moro. Kwa sasa nawasikiliza nikiwa Kahama. By Flomena Patrick.
Hello. Flomena huyu anasema yeye ni former employee wa Top Radio. Umebarikiwa sana Flomena kutoka huko Kahama, barikiwa sana
Yeah. Huyu anasema asante kwa mafunzo mazuri, nipo Tarime.
Asante sana Tarime. Tarime Juma wiki ijayo.
Wiki ijayo.
Tarime
Wiki ijayo.
msipange kukosa. Tarime msipange kukosa.
Kukosa.
Wiki ijayo kuanzia Alhamisi tuko pale Spiritual Ministry, njia ya kwenda Mwela Vision pale juu tutakuwepo kuanzia saa 9 mpaka saa 12 tunazungumza tu maneno ya uzima. Tarime oye.
Oe.
Unasemaje?
Rehema Silvester, nipo Kahama, Igalilimi. I say huwa mnanibariki sana kwa mafundisho yenu safi.
Asante sana.
Jitahidini tena mrudi Kahama.
Ah, kama lazima turudi bwana.
Rudi tu kama
Kama lazima turudi.
Neema Kahama, I say jamani, Kahama wewe.
nyumbani kabisa huko.
Mzee wetu najua atatupokea vizuri tena.
Vizuri mno.
Anasema
Zaidi ya hapo.
Yeah.
ya. Naitwa Robert kutoka Kahama, kata ya Nyandekwa, kijiji cha Loa.
Robert karibu. Kahama tena. Kahama imetisha.
Hongereni sana, Mungu awabariki sana.
Asante sana.
Naitwa Emmanuel Ngete kutokea Kahama. Nashukuru sana kwa mahubiri yenu.
Kama hiyo.
Mungu awabariki sana.
Kama iko juu. Big up.
Mimi mwenyewe nimekubali Kahama.
Divine imekaa vizuri pale.
Divine FM.
Yeah.
Uko vizuri Divine.
Wow. Oye.
Oye. Ukweli utasimama mbele ya ukweli. Unaotengenezwa, unaotokana na uongo, unaovutia na kuridhiwa.
Kwa ndicho anachosema tu, ukweli utasimama mbele ya ukweli unaotengenezwa, unaotokana na uongo unaovutia na kuliziwa.
Yeah. Ah, okay.
Kwa hiyo anasema tu ukweli utasimama.
Okay. Sawa kabisa.
Anasema mbona katika idadi ya wachungaji wote huwa wana mtazamo tofauti? Ni mimi nabii kutoka Marunga.
Kwa sababu watu hawakai katika Kristo.
Hawamtazami Kristo.
Hawatazami Kristo. Kila mtu anatazama cha kwake. Ila tukimtazama Kristo wote tutakuwa na mtazamo mmoja.
Mmoja.
Na Kristo manake ni hii. Kristo kazi yake ni kumempower, ni kumfanya mtu mmoja awe kamili. Tatizo la wachungaji wengi hawataki kuwafanya watoto wa Mungu wawe kamili. Wanataka wawafanye bado wawe mazezeta wao, wawe chuma ulete zao, wenye dhambi wao.
Mazeta wao wenye dhambi wao, ili wawatawale.
Tumfanye mtoto mmoja wa Mungu awe kamili. Tukiamua kumfanya mtoto mmoja wa Mungu awe kamili, wote tutakuwa na target moja.
Yeah.
Kuna mmoja hapa anasema kutumia uzazi wa mpango ni dhambi.
Niko hivyo.
Steven Ruben kutoka Kahama. Usipige simu tafadhali.
Yani kweli. Kutumia wazazi wa mpango. Kwanza nirudi pale. Hakuna kitu kinaitwa dhambi katika Kristo. Ila je, kutumia uzazi wa mpango ni sawa au sio sawa?
Ama sio sawa?
Uzazi wa mpango uko namna nyingi. Uko namna nyingi na ni swala la mtu binafsi na mwenzie kwamba mnaamua kwamba bwana vipi tunazaa au tusizae.
Yeah. Tuzae ama tusizae?
Ni mipango tu.
Ni nini? Ni mipango hiyo.
Kwa hiyo wala isikusumbue. Endeleeni na mipango ya kuzaa na kutokuzaa, wala msitie shaka.
Yeah.
Yeah.
Iko hivyo.
Mipango yenu.
Huyu anasema kweli hawadanganyi. Redio inakatakata Morogoro jamani. Tunakosa amani kwenye kipindi hiki. Naitwa Joseph kutoka Morogoro.
Morogoro inanyima raha. Robi, unasemaje Morogoro? Na niambie majibu, nataka nisikie. Nataka hilo jambo wiki hii naomba Morogoro Top Radio, Edward najua unanisikia. Wiki hii naomba hilo jambo liishe. Tafadhali.
Hongera kwa maneno ya uzima na ya wafungue huo utaji uliowakalia. Emmanuel kutoka Tuliani,
Asante sana Emmanuel kutoka Turiani.
Morogoro hiyo. Huyu anasema hiyo ni kama wanafalsafa akina Maria Montessori walielezea mitazamo yao, na wapongeza kwa kudadavua neno ili kutuongezea maarifa wasikilizaji. Mi Ibrahim toka Mara.
Asante sana Ibrahim kutoka Mara, endelea.
Huyu anasema naitwa Mateso Juma wa Bukwimba Msalala, niko pamoja nanyi lakini makatikati inakatakata sana, ndicho anachomaanisha.
Si. Nafikiri ni swala la mtandao. Nafikiri ni swala la mtandao. Kama nilivyotangulia kusema kwamba tupo Simiyu Bariadi, ukumbuke mtandao sio mzuri sana nchini, lakini tunajitahidi hivyo. Hicho tutakachopata kwa kipindi hichi basi tupate hivyo mpaka utakapofika wakati tutakaporejea kwenye studio zetu zile bora kabisa za Top TV Plus pale ambapo tutakuwa tunaruka bila kukatika katika.
Mathayo 17:21, Yesu hapa anasema kwamba mengine haiwezekani ila kwa kufunga na kusali. Hapa Yesu anasema tuombe kwa kufunga. Imekaaje hapo watumishi? Naitwa Peter Masanja, nipo Shinyanga.
Unakolea?
Yale yasiyowezekana, yani maana yake mengine hayawezekani. Unajua kwa Mungu hakuna lisilowezekana.
Yeah.
Na pia ni kwamba yote yanawezekana kwake aminie.
Amini.
Yule anayetakiwa kufunga na kusali ni yule ambaye amekoswa imani, amekoswa kuwa na imani, amekosa kuamini.
Amekosa kuamini. Yeah.
Huyo ndiye atafunga, lakini kwake yeye aminie yote yanawezekana.
Yote yanawezekana.
Yeah.
Asante sana. Kwa hiyo ndugu yetu ameshaelewa kwamba kama una imani ufungi, kama una imani
Hufungi.
Funga.
Funga.
funga. Sasa vitu kama hivi, kwa mfano vitu kama hivi sasa hivi tunavigonga hapa ndani ya Mlimani Beach Hotel. Ambie nimefunga beach samaki kama hiyo, sikuelewi mimi.
Nafungaje bichi hapa? Haiwezekani.
Sikuelewi kabisa.
Tena niko na Kristo kabisa.
Mimi Daniel Fidelis nipo Dumila.
Yeah.
Je, da mnapatikana na wapi? Da mnapatikana na wapi? Nimependa mafundisho yenu. Nataka
Nataka kujua za da tuko wapi? Da tupo Ukonga. Da tupo Ukonga Stakishari Polisi. Stakishari Polisi tu hapo pembeni yake ndio kuna jengo la wafalme hapo. Tunakutana hapo, tunazungumza maneno ya kifalme kama haya. Kwa hivyo,
anasema kama mnakatakata.
Yeah, nafikiri ni nchi nzima. Nafikiri ni nchi nzima tunakatika. Nafikiri ni swala la internet. Ni swala la internet kidogo imekuwa challenge. Itakuwa challenge. Naomba mtuvumilie kidogo ndugu zetu.
Naitwa Ediso Shabani toka Geita Kasota. Mbona mimi ni mcho sana, tatizo nini?
Ni mcho
Ni mcho. Anamaanisha ni mchovu sasa.
au ni mchoyo au
Ameisha tu ni mcho afu sana, tatizo nini?
ni mucho? Hiyo sasa tumeshindwa kukuelewa, vizuri.
Hatuwezi kubuni tu kusema hapo sasa, hatuwezi kubuni.
Anasema nawapata sana, Mungu ashukuriwe. Samuel Okeo kutoka Roya Mara Kitembe.
Gloria Kitembe, asante sana kutoka Mara, najua unatusikiliza huko na kututazama.
Huyu anasema naitwa Susan Zakaria kutoka Kahama. Mungu awabariki mafundisho yenu na wapata kwa uzuri zaidi. Naendelea kujifunza mambo mengi kutoka kwenu.
Asante sana kutoka huko.
Huyu anasema naitwa Mama Jedeni kutoka Morogoro. Bado sijaelewa kivipi mwanadamu hatendi dhambi. Wakati huo huo kila Jumapili tunatubu kulingana na dhehebu langu. Kwa hiyo huwa tunatubu nini?
Huyo nani yuko Morogoro?
Yuko Morogoro. Anaitwa Jaden.
Mama, umeuliza vizuri, alafu utusamee tumecheka. Utusamee, ni kidogo wakati mwingine tunafurahi tu, lakini hatuja kucheka wewe. Ila tumefurahi vile umeiuliza, yani umeileta penyewe mpaka tumefurahi.
Yaani wazi.
Ni kweli haieleweki inakuwaje unaposema kwamba kilichozaliwa na Mungu hakitendi dhambi. Inakuwaje? Kwa sababu we bado hujajitazama wewe. Kilichozaliwa na Mungu hakitendi dhambi kwa sababu hii. Nicodemus, mkuu wa dini, alijiuliza sana hayo mambo na alipenda sana kwenda mbinguni. Yaani katika watu walikuwa wanapenda kwenda mbinguni Nicodemus,
Mwalimu wa Wayahudi.
mwalimu wa Wayahudi, mpaka
Piga chenga wenzake.
akawapiga chenga wenzake, akaingia moja kwa moja kwa Yesu usiku, akamwambia halo, mimi najua bwana wewe ndo mwenyewe kabisa.
Usiku. Wewe ni mwenyewe.
Jamaa japokuwa wanakupinga ila wewe uko juu.
Wewe uko juu.
Najua wewe ndo mwalimu kabisa. Sasa niambie, mimi nataka kuingia mbinguni inakuwaje? Umeelewa? Akamwambia okay, unaweza kuingia mbinguni Nicodemus bila shaka. Ila Nicodemus huwezi kuingia mbinguni hapo hivyo ulivyo.
Huwezi kuingia hivyo.
Unasikia? Kwa nini anasema Nicodemus lazima uzaliwe mara ya pili? Kwa sababu gani? Kwa sababu damu na nyama haviwezi kuingia katika ufalme wa Mungu.
Ja.
Anachomaanisha ni nini? Alichokuwa anamaanisha ni hichi kwamba mwili huu ambao tunao unaonekana kwa ambao Nicodemus naye alikuwa nao ni mwili ambao wenyewe kwa mujibu wa sheria za Mungu ni mwili wenye dhambi. Na sio tu kwa mujibu wa sheria za Mungu, kwa mujibu wa asili yake ni mwili wa dhambi. Kwa hiyo wakati wote wenyewe unakuwa na dhambi, kwa hiyo hauwezi kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Kwa hiyo Mungu akaleta utaalamu mwingine. Mimi nauitaga uchawi. Umeelewa? Mungu akaleta uchawi mwingine wa mtu kuzaliwa wakati alishazaliwa. Ambao Nicodemus ilimpa shida alipoambiwa ni lazima uzaliwe mara ya pili, akamwambia aiwezaje mtu kuingia tena tumboni?
Sayansi iliyokomayo.
Sasa mbona haingii? Yesu akazidi kumsisitizia akamwambia kilichozaliwa na mwili ni mwili, na kilichozaliwa na roho ni roho.
Ni mwili.
Kwa hiyo kumbe hapa anapozungumza kuzaliwa mara ya pili maana yake ni kwamba unazaliwa katika roho.
Ndio.
Sasa ukishazaliwa katika roho mnakuwa wawili ndani ya mmoja. Yaani mwili wa roho upo lakini na mwili ule wa asili upo. Ila katika kuonekana mbele za Mungu ukishazaliwa mara ya pili ule mwili wa roho ndio unaoonekana.
Yeah.
Ule mwili wa roho ndio unaohesabiwa. Ule mwili wa damu na nyama wenyewe hauhesabiki tena.
Ndio.
Kwa hiyo ijapokuwa huu mwili wa damu na nyama wenyewe utaendelea kufanya madhambi yake, uzinzi, wizi, sijui vitu gani, vitu gani. Lakini Mungu kule akiwa anaangalia aoni ule mwili wa damu na nyama, ila anaona mwili mmoja. In fact haoni kila mtu na mwili wake, ila anaona mwili mmoja tu ambao yeye aliuleta, ambao unaitwa Kristo.
Yeah. Kristo Yesu.
Ukizaliwa mara ya pili maana yake ni kwamba unachukuliwa tu unaingizwa kwenye huo mwili ambao unaitwa Kristo.
Kristo Yesu.
Kwa hiyo unakaa humo ndani.
Ndani.
Kwa hiyo sasa ukishakuwa ndani ya Kristo hakuna namna unaweza kutenda dhambi.
Yes.
Kwa nini? Sio kwa sababu mwili wako wa damu na nyama hautendi, mwili wako wa damu na nyama unatenda, ila mwili wako wa roho hauwezi kuhesabiwa lile tendo lililotendwa na damu na nyama.
Yeah, yeah.
Na kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo napozungumza kwamba kilichozaliwa na Mungu hakitendi dhambi ni kwa maana hiyo kwamba hakiwezi kuhesabiwa dhambi kwa sababu ya ile asili yake ya roho. Yaani yeye tayari ni Mungu, yuko juu ya sheria zote na zaidi ya yote amefichwa ndani ya Kristo.
Yeah.
Na hivyo basi mtu akiwa katika Kristo amekuwa kiumbe kipya. Tazama ya kale yamefanya nini? Yamepita, yamekuwa yote nini?
Yamepita mapya.
Mapya. Kwa hiyo sasa sisi unakuwa tayari mpya. Kwa hiyo ninyi ndugu zangu, mama nani anaitwa? Usipate shida. Huyo mama wa Morogoro, kama nyinyi mnaenda usiame message kabla hatujaimaliza.
Yes, anaitwa Jaden.
Na nani?
Jaden.
Jeden. Jeden, nyinyi kama kila Jumapili mnaenda kutubu na mnalia, mnatubu mnalia kwa sababu ya niwape jina kubwa la ajabu ajabu au niwaambieje?
Wape tu, toa tu, toa tu.
Niwaambie tu kawaida. Ha? Kwa sababu ya ujinga.
Yes.
Kwa sababu ya ujinga wenu.
Kutokufahamu
Ndio maana anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
kwa kukosa maarifa.
Sasa mnavyotubu vile mnafikiri nyinyi mnafanya kitu kizuri mbele za Mungu. In fact mnaangamizwa kwa sababu kadri unavyotubu maana yake unaikataa kazi ya msalaba ya Kristo.
Unaposema kwamba wewe ni mwenye dhambi, unamkataa Kristo aliyeondoa dhambi.
Yeah. Unamkataa Kristo aliyeondoa dhambi. Ndio maana yake.
Na maandiko yanakushuhudia kwamba unamsulubisha mara ya pili.
Yes.
Huyu
Kwa hiyo iko hivyo
anasema Jose Bwana, sauti inakata, nipo Tuliani, tunakosa maneno ya baraka.
Ya, tutaifanyia kazi hiyo kwa nguvu sana.
Huyu anasema hongera sana hapo studio, naomba kuuliza nini maana ya upendo by Frank Kuyatei kutoka pande Kambala
Pendo. Kristo, hebu kolea hiyo kidogo.
Upendo maana yake ni kutokuhesabu makosa, ni kutokuona kosa. Maana ya upendo ni kutokuona kosa. Pendo maana yake ni kwamba huwa halioni kosa. Pendo linastiri wingi wa makosa yote yasionekane. Ndio maana ya pendo. Pendo halihesabu makosa, halihesabu, halioni dhambi. Ndio maana ya pendo. Mimi nimekolea hivyo.
Iko hivyo, na niwakumbushe tu kwamba tuko mubashara. Tuko mubashara kabisa. Tunaruka kutokea mkoa wa Simiyu katika mji wa Bariadi, na hapa tulipoketi tupo katika hoteli nzuri kabisa ambayo studio naamini wanaionyesha. Tuko katika hoteli nzuri kabisa ambapo tunaongelea kutoka katika hoteli ambayo inaitwa Mlimani Beach Hotel.
Beach.
Tunazungumza mubashara kutoka hapa, hoteli nzuri ya kisasa, iko na muda mfupi tu tangu imefunguliwa na inafanya vizuri. Utakapofika katika mkoa wa Simiyu basi usisite ku studio nionyeshe ile hoteli yangu nitaka nione. Usisite kufika katika hii hoteli ambapo unaweza kupata huduma zote kabisa, chakula kizuri, malazi mazuri. Na mtu ende kwenye message nyingine wakati studio wanaendelea.
Huyu anasema Glorious wa Morogoro na kujipanga katika leo.
No, Petro anazungumza
Yeah. Acha nikolee hapo. Petro anasema kujipamba kwenu kusiwe kwa nje, yaani kwa maana ya kusuka nywele na kuvalia mavazi na kadhalika, bali kuwe utu wa ndani.
Wa ndani.
Alikuwa anaonyesha hivi, kama vile mnavyojipamba nje, mnavyovalia mavazi nje, msisahau kujipamba kwenye utu wa ndani.
Wa ndani.
Yaani maana yake kwa ndani watakiwa pia mvalie, mpendeze, mpendeze Kristo, isije ikawa tu nje, maana Kristo hatafaidia kitu, kwa sababu Kristo anataka ya upole na kadhalika.
Mpendeze. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo anaposema kwamba kujipamba kusiwe nje, hana maana ya kwamba msijipambe, hana maana hiyo, lakini anachukulia mfano nje mlivyopendeza, ni mpendeze.
Yeah. Na neno linasema hilo lilivyoandikwa, hiyo hadithi inasema na kujipamba kwenu kusiwe kwa nje tu.
Hiyo iko hivyo. Sio kwa nje tu.
Neno linasema not only kwa nje, isiwe peke yake kwa nje, bali kwa utu wa ndani.
Isiwe peke yake.
Alafu akamalizia akasema kama vile Sara, wanawake wa zamani
Wanawake wa zamani wajipamba,
Walivyojipamba.
walivyojipamba, kama vile Sara alivyomuita bwana wake nani?
mume wake Bwana.
Alipomuita Ibrahim kuwa ni Bwana.
Bwana. Ya iko hivyo studio.
Tujenge taifa la kesho. Ndiyo, tujenge taifa la kesho na Zoazoa ya meno ya watoto. Hii ni dawa ya meno maalum kwa ajili ya watoto wetu, iliyotengenezwa kwa viambata vya asili isiyokuwa na madini ya fluoride kabisa. Itamfanya mwanao aondokane na harufu mbaya ya kinywa, fizi kutoa damu, fizi kuvimba, meno kutoboka, meno kupata ganzi na itamfanya kuwa na meno meupe wakati wote. Mzazi, mpende mwanao kwa kuhakikisha anatumia Zoazoa ya meno ya watoto kila siku.
Zoazoa is the way to go.
Naitwa Dr. Goodluck Japhet. Mimi ni daktari wa kinywa na meno. Leo hii ningependa kukujuza kuhusu dawa ya meno ya Zoazoa. Je, unaijua hii? Dawa hii ni mpya na ya kisasa iliyotengenezwa kwa viambata vya asili madhubuti kabisa kwa ajili ya kulinda na kuboresha afya ya kinywa chako. Dawa hii huweza kufanya mambo yafuatayo: inaondoa harufu mbaya ya kinywa, inazuia fizi kuvimba, inazuia fizi kutoa damu, inazuia meno kutoboka, inazuia meno kupata ganzi, lakini pia huyafanya meno yako kuwa meupe tena meupe zaidi. Tumia dawa hii walau mara mbili kwa siku kwa matokeo bora zaidi. Hakika Zoazoa ya meno ni chanzo cha tabasamu angavu.
Zoazoa is the way to go.
Lakini hata vipi nikikwambia hivyo? Ya. Tumerejea message nyingine inasemaje?
Huyu anasema kwamba Emmanuel kutoka Siha.
Siha Moshi.
Kwa nini wamama wengi mabinti zao wakiolewa wanalia, wakati wakizalishwa nyumbani wanalalamika?
Mimi nafikiri sidhani kama wanalia kwamba wameumizwa. Nafikiri wanalia kwa sababu mara nyingi wakina mama mabinti wanakuwa marafiki zao na wanaona kama vile rafiki anaondoka.
Rafiki zao sana.
Sidhani kama wanakuwa na uchungu. Mimi sidhani.
Ndio, wala haina maana hiyo.
Nafikiri iko hivyo.
Hata binti wakati mwingine unakuta analia.
Analia sababu anaona na alikuwa anatafuta kuolewa.
Kwa anatafuta kuolewa.
Yeah, iko hivyo. Aha.
Huyu mwingine anasema mimi niko Kilindi, tunawapata kwa masafa ya Top Radio, inapatikana sana. Fanyeni maboresho jamani, inakatakata sana. Fanyeni maboresho jamani, tuwapate vizuri.
Yeah, sawa.
Anasema naitwa Kidima wa Kahama. Je, kuna ukweli gani kati ya watumishi wanaotumia maji au chumvi plus mafuta?
Kuna ukweli gani? Hivyo ni vitu vya zamani. Hivyo ni vitu vya zamani. Hivyo ni vitu vya zamani vilikuwa vinatumika. Na vilikuwa vinatumika kama mifano, kama mfano wa vitu halisi ambavyo vitakuja kutumika siku hizi za mbele.
Yeah.
Kwa mfano, maji yalikuwa yanatumika wakati ule. Yule mkuu wa jeshi alipomwendea nabii, nabii akamwambia nenda ukajichovye kwenye maji mara 7 katika mto.
Kwenye maji katika mto Yordani.
Ni kweli alimwambia vile wakati ule, lakini haina maana kwamba leo tukajichovye kwenye maji.
Wala ina maana.
Ile alikuwa anamaanisha tu kwamba ndani ya maji ukijichovya utaweza kutakaswa katika maana ya maji yale, lakini sio katika maana halisi ya maji yale. Kwa maana kwamba leo maji halisi ambayo yanazungumzwa natakiwa tujichovye kwake ni neno la Mungu.
Yeah.
Iko hivyo. Kwa hiyo ile wakati unazungumzia maji wakati ule ilikuwa ni mfano, leo tunayo maji halisi ambayo ni Kristo, ambayo ndio neno lake.
Ndio.
Na vile vile kuhusu mafuta ni hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Mafuta yalikuwa yanatumika kama mfano wa kuonyesha kwamba huyu mtu tumemtawaza kwa ajili ya kazi maalum.
Ndio.
Na watu wakawa hivyo, wakawa wanapakwa mafuta, wanapaka mafuta. Na hadi mitume mwa mwanzo kabisa ambapo Yesu alipokuja akawa anaponya watu, walikuwa wanapaka mafuta.
Ndio.
Wanasema mtu akiwa mgonjwa na mumpake mafuta, vitu kama hivyo.
Mpake mafuta.
Lakini je, leo tunaendelea kupaka hivyo mafuta?
Hapana.
Hapana. Tunaona mfano kwamba Yesu alipokuja, alipobatizwa tu akasema Roho wa Bwana yuko juu yangu, amenitia mafuta.
Mafuta, yeah.
Lakini Bwana hakuja kumtia mafuta, hakumpaka mafuta yoyote, isipokuwa alikuwa amemwagia roho wake, ambaye kumbe mafuta ni ile roho.
Yeah.
Yeah, iko hivyo.
Huyu anasema kwema, kwema. Naitwa John kutoka Morogoro.
Kwema. Ndio John.
Naomba mnieleweshe neno katika Biblia linalosema mwanaume aishi na mwanamke kwa akili, ina maana gani? Hii ni Petro hii.
Hiyo ni Petro. Mwanaume aishi na mwanamke kwa akili ina maana gani?
Kwa akili.
Ni maneno tu ya kawaida sana.
Yeah.
Petro alizungumza kama binadamu.
Yeah.
Hata mwanamke pia anaishi kwa akili namna yako. Kwa hiyo usipotumia akili utakuwa mtu gani sasa?
Utaharibu hiyo ndoa.
Utaharibu hiyo ndoa, Utaivuruga.
Utaivuruga. Kila wakati unaenda hovyo hovyo tu.
Uwe na akili.
Uwe na akili, sio unaangalia vitu vya mtandaoni unataka kuvileta ndani ya nyumba yako.
Hapana, hapana. Uwe na akili.
Uwe na akili.
Yeah.
Ya, iko hivyo.
Huyu mwingine anasema mi Neema kutoka Kahama.
Neema kutoka Shalom, shalom Neema kutoka Kahama.
Shalom. Maandiko anasema Yesu alikuja kumaliza torati na si kutengua torati.
Yeah.
Inakuwaje hasa mambo ya torati inasemekana kuwa hayako sahihi?
Anasema alikuja kumaliza Torati.
Anasema alikuja kumaliza torati, kukamilisha, okay? Alikuja kukamilisha torati, ndio alichokuwa na si kuitangua torati.
Hakuja kuitangua. Yeah, hii.
Inakuwaje hasa mambo ya torati inasemekana anakuwa hayako sahihi?
Yeah.
Ni Neema huyo.
Neema huyo yuko Kahama.
Neema.
Yuko kama pale. Neema, unatakiwa kufahamu neno kutimiza. Timia maana yake ni fika wakati wake.
Wakati wake.
Kwa hiyo Torati haikutanguliwa ila ilitimia. Ukisoma Wagalatia sura ya 4 inasema wakati ulipowadia, wakati ulipowadia Kristo alikuja.
Yeah. Yeah.
Yaani wakati ule ulioamuliwa ama uliozungumzwa na Torati kwamba Kristo atakuja ulifika sasa.
Yeah, yeah.
Na ulipofika Kristo akazaliwa. Akazaliwa wapi? Akazaliwa chini ya sheria.
Chini ya sheria.
Yaani kwa maana ya chini ya Torati. Na alipozaliwa hapo ni kwa makusudi. Wagalatia 4 hiyo. Alizaliwa hapo kwa makusudi kabisa, ili makusudi awakomboe watu waliokuwa chini ya Torati.
Yeah.
Iko namna hiyo. Kwa hiyo Torati ilitimia. Yaani maana yake ilifika wakati wake.
Ilitimia. Yaani shughuli yake iliisha.
Iliisha shughuli yake.
Niliona nimuongezee tu hapa kwenye Wagalatia 3 mstari wa 23 anaposema, lakini kabla ya kuja ile imani tulikuwa tumewekwa chini ya sheria.
Ndio.
Yaani maana yake sheria ilikuwa kwenye kazi.
Yeah.
Kabla ya kuja ile imani tulikuwa tumewekwa chini ya sheria, tumefungwa mpaka ije ile imani itakayofunuliwa.
Yeah.
Mpaka maana yake ni kwamba wakati.
Mpaka wakati.
Ndio maana anasema amekuja kuitimiliza. Maana yake wakati.
Yeah.
Anaendelea 24, hivyo torati imekuwa ni kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani.
Kio. Yeah.
Kwa hiyo torati ilikuwa kiongozi, imetuleta kwa Kristo.
Na tuhesabiwe haki kwa Torati tena.
Yes.
Tunahesabiwa haki upande ule mwingine.
Yes.
Yeah. Kwa imani, sio kwa Torati.
Iko hivyo. Iko hivyo.
Unaweza kushuka kidogo mzee wangu.
Anaendelea hapo kidogo. Anaendelea anasema hivi, kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani ya Kristo Yesu. Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Hapana Myahudi wala Myunani, mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu.
Yeah. Yeah.
Iko hivyo. Iko hivyo. Endelea message nyingine.
Huyu mwingine anasema natamani sana kuwafahamu zaidi ya kuwasikiliza, maana mnashangaza sana.
Yeah. Okay.
By Ezekia.
Asante sana Ezekia, tutafahamiana bwana. Yani lazima tufike huko, sijui ni wapi. Anasema yuko wapi?
Hajasema sehemu.
Tutafika tu huko Ezekia.
Fika tu.
Tena tutafahamiana zaidi zaidi mno mno. Endelea message nyingine.
Huyu mwingine naitwa Jovenalis Paul, nipo Nyamongo.
Nyamongo moja Tarime.
Nabarikiwa sana, Mungu awabariki.
Asante sana kutoka huko Nyamongo. Endelea.
Huyu mwingine anasema shalom mchungaji, chumvi na iko hivyo, sauti na katakata huku Tanga.
Shalom, shalom. Tanga. Nafikiri sasa hivi labda inaweza ikawa ikati kwa sababu naona studio wamesha change. Sasa hatuleti video, tunaleta picha peke yake na sauti. Nafikiri ni swala la mtandao lilikuwa kidogo linasumbua kutokea huku Kahama, nani Simiyu Bariadi. Kwa hiyo Mungu tunaomba radhi kwa hivyo ilivyojitokeza. Wakati mwingine tutakuwa tunaleta picha peke yake. Endelea.
Huyu hapa anasema Bwana sifiwe.
Amina, amina.
Mwanafunzi na yeye ana umuhimu wa kuwa na mchumba, kwa sababu mimi sioni umuhimu wake kutoka Mwanza.
Mwanafunzi ana umuhimu.
Sijamuelewa hapa kidogo.
Bwana sifiwe. Mwanafunzi na yeye ana umuhimu wa kuwa na mchumba, kwa sababu mimi sioni umuhimu wake kutoka.
Anafikiri anataka kusema kwamba mwanafunzi wa shule awe na mchumba au hiyo kidogo hatukupati vizuri na tunakosa ile jinsi ya kushika na kuongea.
Labda.
Twende kwenye message nyingine tafadhali.
Huyu anasema andiko linalosema aliyowaunganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe. Lipo sehemu gani kwenye Biblia? Sofia kutoka Kahama.
Iko Mathayo 19 mstari wa 9.
Nafikiri aliuliza pia.
Aliuliza eh?
Nafikiri wiki ile iliyopita aliuliza pia.
Mwanza kule.
Yeah.
Ni 19:9 umejibiwa.
Yeah.
Huyu mwingine anasema
Nafikiri unapofungua angalia chini kama iko ndio ya mwisho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Asante kwa mafundisho mazuri. Niko Kahama, napenda kujua katika Wakolosai 3:16
Wakolosai 3:16, Wakolosai 3 mtu asiwa Wakolosai 2:16 ndio mtu asiwahukumu.
mtu asiwahukumu. 16.
Hebu Wakolosai 3.
16.
Ngoja nifunue mzee wangu.
Okay, hamna shida. Faster. Wakolosai 3
16.
anasema, Wakolosai 3:16 anasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Nafikiri iko hivyo, imenyoka tu.
Imenyoka tu hiyo.
Asante sana kwa hiyo scripture uliotupa. Twende nyingine.
Anasema amina amina. Naitwa Mary, natoka Igomero. Naomba mnisomee kitabu cha Wakorinto sura ya 2 mstari wa kwanza.
Korinto sura ngapi sasa?
Sijajua,
Sura ya 2 mstari wa
Wakorinto gani?
hajasema ni Wakorinto gani.
Tuanze labda ya kwanza. 2 mstari wa 7 tuone kama ndio hiyo.
Mstari wa kwanza anasema Wakorinto sura ya 2 mstari wa kwanza.
Basi ndugu zangu, mimi nilipokuja kwenu sikuja niwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno wala kwa hekima. Ni kweli kama ndio hiyo unayoisema, maneno ya Mungu hayatakiwi kuongea kwa hekima, kwa kujifanya unajua sana.
Yep. Ya kibinadamu.
Hekima ya kibinadamu haiwezi kuongea maneno ya Mungu. Maneno ya Mungu unaongea katika Kristo na inakuwa imeenda sawa. Twende message nyingine.
Huyu anasema Mungu na
Na kabla hujasoma message niwakumbushe tu kwamba kipindi ni mubashara na tunaruka moja kwa moja kutokea Simiyu, Simiyu katika mji wa nini? Wilaya Bariadi.
wilaya Bariadi.
Wilaya ya Bariadi. Tuko hapa mjini katikati kabisa tukizungumza kutoka katika hoteli ya Mlimani Beach Resort. Ni sehemu ya baraka sana. Nambari ya simu ya kutuma message, kwa sababu kipindi ni mubashara na unatuma message na tunakujibu hiyo message yako, ni 0747 0747 48 11 11, 0747 48 11 11.
11.
Nitarudia kwa mara kwa slow motion. 07 47 48 11 11 ndio namba kutuma message. Tuende kwenye message.
Huyu anasema Mungu aongezee nguvu Mama Mary Kahama.
Asante Mama Mary kutoka Kahama kwa maombi yako mazuri hayo. Aha.
Huyu hapa anasema mnapotosha wana wa Mungu walioitwa kwa jina lake Mungu, walioitwa kwa jina lake Mungu.
Aha. Ndio. Ndio.
Kwa nini mnapotosha watu kuwa hamna dhambi duniani? Tena na wakati mshtaki wetu Ibilisi yupo duniani atuingize hatiani? Naitwa Samueli kutoka Tarime Mara.
Ni kweli, ni kweli kabisa Ibilisi yuko duniani, lakini yuko duniani kwa hao walio duniani.
Why?
Sisi hatupo duniani. Sisi hatupo duniani.
Kabisa.
Sisi tuko mbinguni.
Juu tumeketishwa pamoja na Kristo.
Tumeketishwa pamoja na Kristo. Kwa hiyo usituongelee habari ya duniani. Na unaposema mnapotosha, mkifanyaje? Amesema? Kuna kitu kakata hamna dhambi.
Kwa kuambia hamna dhambi.
Sisi tunasema Kristo Yesu ndio aliyotupotosha. Kwa sababu yeye ndio aliyetuambia kwamba amekuja kuchukua dhambi na akatuthibitishia msalabani kwamba imekwisha, manake amechukua dhambi zimeisha.
Ndio.
Sasa we kama bado unazo sijajua, hizo zitakuwa ni za kwako, ila zile za ambazo Yesu alikuwa anazizungumza zile alishaondoka nazo, ila labda hizo zitakuwa za Tarime.
Ni za kwako mwenyewe. Aliziondoa kabisa.
Inawezekana hizo ni za Tarime.
Ya hapa dhambi za Tarime.
No, sio za Tarime,
Ni za kwake
Ni wapi
za kwa shetani chini, kwa sababu si amesema shetani yupo
yeye mwenyewe ndio chini. Yes.
shetani anatuingiza kwenye dhambi.
anataka kuwameza, anatuingiza. Sisi hatuwezi kuingizwa kwenye dhambi kwa sababu shetani kwanza hawezi kutuona.
Sisi hatuingizi tena. Hawezi kutuona ndani ya Kristo.
Tuko ndani ya, anasema niko ndani ya mwamba, mwamba juu yangu, Yesu niliaicha, niko chini ya mwamba.
Juu yangu Yesu nificha, niko ndani ya mwamba,
Mwambie huyo ibilisi, niko chini ya mwamba.
niko chini ya mwamba.
Sasa atanipata wapi?
Utanipata wapi?
Iko hivyo, aha.
Tunaomba msipige simu, msipige, tuma message.
Ya, kwa kweli tuma message, usipige simu. 074748 11 11 ndio nambari ya kutuma message. Twende kwenye message.
Naomba kuuliza kwamba mwanaume kuwa na mke zaidi ya mmoja na unawahudumia katika mahitaji yao ni vibaya? Na ukiokoka unaambiwa kuacha wengine ubaki na yule wa kwanza. Naomba mnisaidie, nipo Kahama.
Kivipi sasa? Yani hao wengine unawaacha wanaenda kwa nani?
Unaenda kwa nani sasa?
Yani nani sasa wataka hao uliowaacha wewe? Wewe nikwambie ndugu yangu, unao wake wawili, umemjua Kristo, umeokoka. Endelea kuwa na wake zako wawili, watunze wake zako wawili, wahudumie vizuri kabisa, wape huduma zote. Yaani nikisema huduma zote maana yake zote za kimwili.
Zote. Wakiwa watatu, wanne, watano, sita.
Wote wape
Wote
Wape.
huduma, tena wape zamu za kutosha, watembelee vizuri, na Kristo yuko ndani yako na hakuna shaka.
Yeah. Yeah.
shida
Na shaka.
Iko hivyo. Au hayo ni mafundisho mapotofu ya kukwambia kwamba eti kwa sababu umeokoka uache mke mwingine.
Yeah.
Huyo mke mwingine yeye anaenda wapi?
Anaenda wapi sasa? Na ulishamuoa.
Anaenda wapi sasa? Anaenda wapi sasa?
Na ni wa kwako.
Ni wa kwako huyo.
Yeye.
Ni wa kwako katika Kristo. Yaani katika Kristo na ni wa kwako.
Ni wa kwako.
ni wa kwako.
Ni wa kwako.
Iko hivyo.
Yuko hivyo.
Wewe unataka kuniambia Ibrahimu hakuwa na Kristo?
Hakuwa na Kristo. Na ndio mnajifunza kwamba
Kina Yakobo hakuwa na
Eti wakina Yakobo hawakuwa na Kristo.
kama ni baba wa
mpaka wanachukua hadi wa mdomo.
Eti wanachukua mdogo mkubwa wanaenda. Wao walikuwa na Kristo ndani yao pia. Bwana, acha bwana mambo yako.
Waambie waache mambo yao.
I say message zinaingia kweli kweli.
Message ni nyingi lakini tunaendelea kuzipokea. 0747 48 11 11, 0747 48 11 11 ndio namba ya kutuma message, usipige tafadhali.
48 11 11. Huyu anasema anaitwa Mama Grace, nipo Kahama ya Mwime.
Ya Mwime.
Nafurahia sana mafundisho yenu. Mungu awabariki.
Asante sana Mama Grace kutoka Mwime.
Anasema Mungu ni mwema.
Ya.
Naitwa Emmanuel Tarime
Tarime moja Emmanuel, karibu.
Mnakita. Tarime Mnakita.
Tarime tunakita. Maana yake ni kwamba Sachita oye. Iko hivyo. Let's go.
Huyu anasema toka nianze kuwafuatilia baraka zangu zote za rohoni zinafunuliwa na ninazidi kuona ufalme na uungu nilionao ndani yangu.
Yeah. Hello. Wonderful.
Huyu anaitwa Patrice kutoka Morogoro.
Oh, wonderful.
Yeah.
Patrice kutoka Morogoro, salute. Wewe ni baraka sana bwana.
Yeah.
Barikiwa mno.
Endelea kubarikiwa sana baraka zote za rohoni.
Huyu mwingine anasema mbona Biblia inaonyesha kuna watu wa Mungu waliopewa utajiri kama Ibrahimu na Sulemani na Ayubu? Kama hivyo
Ya, ni kweli hata leo kuna watu wa Mungu wanaendelea kupewa utajiri. Ila ule utajiri ambao unazungumzwa kwa Ibrahim ambao ulionekana kwa macho ulikuwa ni kivuli cha utajiri halisi ambao Mungu anatuletea. Wewe niwaambie, utajiri sio kuwa na magari, utajiri sio kuwa na mandege, utajiri sio kuwa na manyumba mengi. Utajiri ni kuwa na Kristo. Kristo ndio utajiri halisi. Yuko mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Israeli, alikuwa mpumbavu, mjinga, hana akili. Alijua yeye ni tajiri, akajifanya yeye ana mali. Lakini Kristo alipokuja katika ufunuo akawaambia, unajifanya wewe una mali, wewe ni tajiri, lakini mimi nakwambia wewe ni maskini tena una mashaka.
Maskini na mashaka.
Alafu ni kipofu.
Alafu uchi, huko uchi.
Alafu ni kipofu, alafu uko uchi.
Hadi nguo amekosa.
Umeshaniona? Akamwambia, mimi nakushauri uje kwangu, mimi nikupe dhahabu iliyo safi.
Yes.
Umeona, nikupe na nguo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo utajiri jamani sio majengo, sio hela, sio nini. Utajiri ni Kristo. Kwa nini?
Nikupake na dawa ya macho upate kuona utajiri.
Yes. Unaweza kuwa tajiri kabisa lakini unakufa na corona, unakufa na kifua kikuu, unakufa na ukimwi. We utajiri gani ulionao?
Utajiri gani wewe nao?
Lakini ukiwa na Kristo unao utajiri ambao unakupa kuishi milele.
Milele.
Yeah.
Huo ndio utajiri ambao ulikuwa unazungumzwa, ulikuwa unaonyeshwa kwa kupitia kina Ibrahimu.
Yeah.
Ibrahimu alikuwa anaonyesha utajiri ule, lakini ulikuwa ni kivuli cha utajiri halisi ambao utakuja katika Kristo.
Yeah.
Yeah, iko hivyo. Twende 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 kazi sasa.
Huyu anasema matangazo hapa Tarime mara yanakaa kidogo.
Ya, ni kweli, lakini sasa hivi nafikiri tunaenda vizuri. Robi wanasemaje kwa studio? Tumekaa sawa? Ya.
Huyu anasema napata raha sana Makristo, maneno yanapenya mpaka rohoni, ila mitandao ijakaa sawa.
Asante. Halo. Ni kweli Mtandao.
Kwa shida Elia yupo Moro.
Okay, hiyo ilikuwa ni saa ngapi?
Saa 3.
Saa 3. Ya, ni kweli kabisa mwanzo mtandao ulikuwa unasumbua kidogo. Lakini naamini sasa hivi tutakuwa tunapatikana vizuri, eh?
Sorry. Message zinaingia kweli mpaka zinanichanganya. Huyu anasema karibu Bunda Kabasa.
Bunda. Wow.
Nawatakia Ijumapili muwe kwenda kanisani.
Asante sana kutoka Bunda bwana. Tutapita pale Bunda, eh?
Yeah, tapita pale.
Yeah,
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Lini huku Kahama jamani, tujifunze zaidi neno la Kristo Yesu huku Kahama.
Kama
Naitwa Messi, niko Kahama, tunawapata vizuri kupitia 93.3 Divine FM.
Messi
Divine FM.
Divine FM. Kahama tumekuwepo hapo Kahama juzi tu na tumerindima hapo wiki nzima, lakini tutarejea tena Kahama.
Yeah.
Yeah.
Tutarejea hapo Kahama kwa sababu kuna neema kubwa imefumuka Kahama, na umeona kuna neema kubwa sana Kahama imefunuka, na in fact hata hema wakati ule ilikuwa kule Phantom.
Nimeona na
Tunashukuru kuna mtu wa Mungu mmoja ameguswa na Kristo, ametoa eneo kwa ajili ya kuweka hema Kahama, hapo karibu kabisa, yani kama mjini kabisa hapo katikati.
Yeah.
Kwa hiyo hapa muje muweke hema ya Grace Club iwekwe hapa.
kasema hapa ijengwe Grace Club hapa.
Si ulikuwepo ananipigia simu siku ile?
Ndio.
Kwa hiyo ni neema ya ajabu. Wanaita nini pale? Nyasubi.
Ni Nyasubi pale.
Nyasubi, eh?
Yeah.
Ya, hapo barabarani tu hapo nyuma, karibu na hii nani hapo. Kwa hiyo maeneo hayo mjini kabisa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Kwa hiyo Kahama tunarudi very soon na tunaweka Grace Club Kahama. Iko hivyo, eh?
Huyu anasema nilikuwa nauliza kutumia mafuta ya upako ni dhambi? Naitwa Justini kutoka Kahama.
Hapana, sio dhambi kutumia mafuta ya upako, ila ni utoto.
Ni utoto.
Narudia tena, sio dhambi na ni sawa kabisa na yalitumika. Ila hata Yesu aliyatumia, ila ni utoto kwa sasa hivi. Ni sawasawa na mtu ambaye leo uko chuo kikuu unafanya degree yako ya kwanza, alafu unajifunza mabata madogo madogo yanaogelea.
Madogo madogo yanaogelea.
Sio dhambi, ila ni utoto.
Ni utoto.
Imekaa sawa sana. Huyu anasema shalom. Mimi ni Kelvin Gerard kutoka manispaa ya Kahama.
Yeah.
Mbarikiwe sana watumishi.
Asante sana kutoka Kahama. Kahama oye.
Wametisha
Mmetisha sana Kahama.
Huyu anasema naitwa Neema kutoka Kahama. Naomba nifafanuliwe Methali 14 mstari wa kwanza.
Divine.
Mstari 14 mstari wa kwanza, mke mwema anafanya nini?
Mke mwema hiyo. Nini?
Nani anayemjua?
Hapana. Mke asiye na akili.
Huyo ni 31. Hiyo itakuwa message yetu. Mithali 14.
Moja.
Anasema kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Ndiyo iko hivyo.
Iko tu hivyo.
Mwanamke mwenye akili atailinda nyumba yake katika namna ya jinsi anavyo mwendo mume wake, jinsi anavyoongea na mume wake, jinsi anavyo hivyo nyumba yake inasimama. Ila mwanamke mpumbavu atakuwa na mberembe, yani mpaka mume akikukaa humo ndani, matokeo yake nyumba yani akakae tu nje huko nje mpaka anachukuliwa na vimada huko, anapotea kabisa.
Yaani anasikia tu akashinda nje huko kwanza. Ni balaa huko nyumbani, balaa.
Kabisa kabisa. Nambari ya kutuma message, japokuwa muda umetuishia, lakini ukumbuke hichi ni kipindi cha mubashara, na kesho pia tutakuwepo hapa hapa katika hoteli hii hii Mlimani Beach Resort, hapa hapa tutakuwepo, tutakuwa tunaruka mubashara matangazo kutoka hapa katika hii hoteli. Usikose kabisa kesho kuanzia saa 3 mpaka saa 5 kabisa. Kwa hiyo mwanamke mpumbavu anafanya vitu hivyo. Si ndio? Usome message ya mwisho afu tunakuwa tumemaliza.
Ya mwisho ya upendeleo ndo hii hapa. Anasema naitwa Deovorente Dabila kutokea Ikuti Mbeya mjini.
Deo Volente.
Nawapata vizuri kabisa mjini.
Ikuti Mbeya. Mbeya mjini kati Ikuti pale Mbeya mjini kuna kitu inaitwa Ikuti.
Amemalizia kabisa akasema Ikuti Mbeya
Ndio.
Alafu tumepanda hivi, tumepanga kwenda Mbeya lini?
mjini.
Tulipanga tukasema Mbeya lazima tuivamie mwakani.
Mwakani eh? Mwakani eh? Tunakuja Mbeya mwakani.
Mbeya.
Yeah, iko hivyo ha?
Amesema nawapata vizuri kabisa, napata kufahamu neno la Mungu na ufafanuzi wa maandiko matakatifu.
Asante sana. Wow, amazing.
Yeah.
Yeah, iko hivyo. Kwa hiyo ni kuambia wewe ambaye message yako haijasomwa na kuhakikishia kesho message yako lazima tuisome. Kesho message yako lazima tuisome. Usiache kuungana na sisi kuanzia saa 3 kamili mpaka saa 5 tutakapokuwa tunaingia hewani. Na namshukuru Mungu kwa ajili ya wote ambao mmeungana na sisi Top TV Plus, nyinyi ni baraka sana. Pote mlipotutazama kupitia mitandao ya kijamii, lakini nyinyi mlisikiliza kupitia redio, mliotusikiliza kupitia Divine FM Kahama, mliotusikiliza kupitia Top Radio Morogoro katika mikoa ya Dodoma na wapi, Dar es Salaam, Tanga, lakini pia tusikiliza kupitia Passion FM pale Mwanza. Ninyi mbaraka sana na Geita, lakini zaidi sana na wale waliotusikiliza kupitia Tarime, lakini nchi nzima wametusikiliza na kututazama. Ninyi mmekuwa ni baraka sana sana sana. Usiache kuungana na sisi kesho. Lakini tunapomaliza, sisi kama Makristo tunaachia tu uzima.
Uzima kabisa.
Uzima, tunaachia uzima kwenu katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza kwamba ninyi ni baraka kabisa, ninyi ni baraka ya ulimwengu.
Mmeinuliwa juu.
Tunatangaza kusema kwamba ninyi hakuna laana kwenu, ninyi kwenu nyinyi mketishwa tu juu, kila kitu chako ni kimebarikiwa, kwa sababu hata kesho unapokwenda kusikiliza maneno ya uzima, nakupa neema ya kusikiliza tu maneno ya uzima. Kila neno la adui likija kwako tunalikemea katika jina la Yesu Kristo, tunalihesabu kuwa ni mkosa. Ninyi ni baraka sana. Tukutane tena kesho saa na wakati kama huu, saa 3 mpaka saa 5. Hii ni Saa ya Neema na Kweli.
Naitwa Dr. Goodluck Japhet. Mimi ni daktari wa kinywa na meno. Leo hii ningependa kukujuza kuhusu dawa ya meno ya Zoazoa. Je, unaijua hii? Dawa hii ni mpya na ya kisasa iliyotengenezwa kwa viambata vya asili madhubuti kabisa kwa ajili ya kulinda na kuboresha afya ya kinywa chako. Dawa hii huweza kufanya mambo yafuatayo: inaondoa harufu mbaya ya kinywa, inazuia fizi kuvimba, inazuia fizi kutoa damu, inazuia meno kutoboka, inazuia meno kupata ganzi, lakini pia huyafanya meno yako kuwa meupe, tena meupe zaidi. Tumia dawa hii walau mara mbili kwa siku kwa matokeo bora zaidi. Hakika Zoazoa ya meno ni chanzo cha tabasamu angavu.
Zoazoa is the way to go.
Tujenge taifa la kesho. Ndiyo, tujenge taifa la kesho na Zoazoa ya meno ya watoto. Hii ni dawa ya meno maalum kwa ajili ya watoto wetu, iliyotengenezwa kwa viambata vya asili isiyokuwa na madini ya fluoride kabisa. Itamfanya mwanao aondokane na harufu mbaya ya kinywa, fizi kutoa damu, fizi kuvimba, meno kutoboka, meno kupata ganzi na itamfanya kuwa na meno meupe wakati wote. Mzazi, mpende mwanao kwa kuhakikisha anatumia Zoazoa ya meno ya watoto kila siku.
Zoazoa is the way to go. Zoazoa is the way to go.
Kwa majina naitwa Abela Luiza, ni mdau na mtumiaji wa Grace.
Naitwa Dr. Goodluck Japhet. Mimi ni daktari wa kinywa na meno. Leo hii ningependa kukujuza kuhusu dawa ya meno ya Zoazoa. Je, unaijua hii? Dawa hii ni mpya na ya kisasa iliyotengenezwa kwa viambata vya asili madhubuti kabisa kwa ajili ya kulinda na kuboresha afya ya kinywa chako. Dawa hii huweza kufanya mambo yafuatayo: inaondoa harufu mbaya ya kinywa, Inazuia fizi kuvimba, inazuia fizi kutoa damu, inazuia meno kutoboka, inazuia meno kupata ganzi, lakini pia huyafanya meno yako kuwa meupe tena meupe zaidi. Tumia dawa hii walau mara mbili kwa siku kwa matokeo bora zaidi. Hakika Zoazoa ya meno ni chanzo cha tabasamu angavu.
Zoazoa is the way to go.
Tujenge taifa la kesho. Ndiyo, tujenge taifa la kesho na Zoazoa ya meno ya watoto. Hii ni dawa ya meno maalum kwa ajili ya watoto wetu, iliyotengenezwa kwa viambata vya asili isiyokuwa na madini ya fluoride kabisa. Itamfanya mwanao aondokane na harufu mbaya ya kinywa, fizi kutoa damu, fizi kuvimba, meno kutoboka, meno kupata ganzi na itamfanya kuwa na meno meupe wakati wote. Mzazi, mpende mwanao kwa kuhakikisha anatumia Zoazoa ya meno ya watoto kila siku.
Zoazoa is the way to go.
Naitwa Dr. Godrav Jafet. Mimi ni daktari wa kinywa na meno. Leo hii ningependa kukujuza kuhusu dawa ya meno ya Zoazoa. Je, unaijua hii? Dawa hii ni mpya na ya kisasa iliyotengenezwa kwa viambata vya asili madhubuti kabisa kwa ajili ya kulinda na kuboresha afya ya kinywa chako. Dawa hii huweza kufanya mambo yafuatayo: inaondoa harufu mbaya ya kinywa, inazuia fizi kuvimba, inazuia fizi kutoa damu, inazuia meno kutoboka, inazuia meno kupata ganzi, lakini pia huyafanya meno yako kuwa meupe tena meupe zaidi. Tumia dawa hii walau mara mbili kwa siku kwa matokeo bora zaidi. Hakika Zoazoa ya meno ni chanzo cha tabasamu angavu.
Zoazoa is the way to go.